Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao tumefika katika uwanja hapa Kware. Kware sio Kware County, ni Nairobi County, lakini Embakasi, eneo ambayo inaitwa Kware. Alhamdulillah. Mimi kaka wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Naitwa Timothy.
Timothy. Timo, asante sana Timo. Muislamu Mkristo Timothy?
Huyu ni Mkristo sana.
Ni Mkristo sana Timothy. Ainjika swali Timothy tulisikie.
Ningeomba kwanza uniulize.
Nikuulize swali. Aya, maswali yangu kweli utawezana nayo nikianza kuuliza? Manake swali yangu unataka nikuulize moja.
Uniulize moja. Hata moja.
Ya swali ambayo niko nayo naweza nikakuuliza ni nyepesi sana. Nani aliambia watu wakuwe dini wa Kristo? Hiyo ndio swali nyepesi sana niko nayo. Nani alisema watu wakuwe dini yao wa Kristo?
Dini ya Kristo inakujanga kulingana vile wanafuata Biblia vile inasema.
Wapi Biblia inasema watu wakuwe dini yao wa Kristo? Kwa mfano, Qur'ani inasemaje? Qur'ani 5:3. Hebu sikiza Qur'ani namna inavyosema.
Qur'ani vile inaenda kusema.
Ndio tulia sasa, ndio nataka na wewe utanielezea Biblia nayo inasemaje? 5:3 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Asante. Na Mungu anasema ametupendelea Uislamu uwe ndiyo dini yetu. Yaani Mungu mwenyewe katupendelea Uislamu uwe dini yetu. 3:102 Qur'ani. Nataka nikupe mfano na wewe ndio unipe mfano moja tu kidogo. Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
3:102 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini,
Enyi mliamini.
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Asante. Asante. Sasa Qur'ani inatueleza mwanadamu asikufe isipokuwa amekwisha kuwa Muislamu. So Qur'ani inatueleza wanadamu wawe dini yao ni Waislamu. Sawa? Sasa wapi katika Biblia inaeleza watu kuweni dini yenu wa Kristo? Maana wewe umeniambia nikuulize maswali na najua maswali yetu yatakuwa magumu kwako. Ndio nilikuwa napendelea wewe uulize, lakini umesema tukuulize wapi ndani ya Biblia mzima inasema watu wakuwe dini yao wa Kristo. Kwa mfano kama Qur'ani ilivyosema kuweni na nyinyi Waislamu.
Sasa kulingana na sisi wa Kristo tunafuata vile Mungu aliunga duniani.
Naam.
Mara ya kwanza akaunga mbingu na nchi. Alipofika siku ya sita, siku ya saba akastarehe. Tukija Yesu Kristo alisulubishwa siku ya Ijumaa, akalala mara mbili, siku ya Jumapili akafufuka. Sisi ndio tunaamini hizo masiku, tuseme hizo siku zote ni wa Kristo.
Sijakuelewa vizuri. Kuna mahali Biblia inasema kuweni wa Kristo? Wacha mambo ya Mungu kuumba dunia na siku sita, siku saba ama nini. Je, kuna mahali inasema kuweni dini yenu wa Kristo au mahali inasema pia Ukristo watu wajiunge na Ukristo? Iko?
Nipe Biblia niangalie.
Ndio hii utaangalia ufasi yenyewe uko nayo, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya research.
Sijakariri kwa kichwa mwalimu.
Oh, hiyo miaka yote nimejaribu, inasemaje ndio tuweze kukufanyia kwa wepesi kama uko nayo. Maanake si tunavyojua Ukristo sio dini. Ukristo ni watu waliokaa chini wakajiita Wakristo. It's just a movement ya watu waliokaa chini katika nchi ya Antiochia ambao walikuwa ni wapagani wa nchi ya Antiochia. Alafu nyinyi ndio unaona Ukristo umeiga mambo mengi kutokana na upagani. Kwa mfano Krismasi wameiga kutokana na upagani. Pili, wameiga mambo ya Good Friday na Easter Monday kutokana na wapagani. So vitu mingi wanayofanya wamechukua yale tabia ya wapagani wakaweka wao wenyewe. Unaona? So wewe unajua wewe ni innocent inheritor, wewe umekuja ukapokea kwa wazazi, lakini haukuweza kufanya research kuangalia, je, hii dini unayofuata ni ya ukweli au ya uongo? Kwa sababu Mungu hana dini mbili. Mungu ameleta dini moja duniani ambayo ni al-Islam. Islam ndio ameleta Mungu. 6:26 Qur'an. Tumsaidie kaka yetu. Pole pole tu anasaidika huyo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
yaani Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Sasa ni wewe ujiunge na Uislamu, hauna option nyingine, kwa sababu Allah amekupendelea na akatupa Uislamu uwe ndio dini yetu. Na wewe ulizaliwa ukiwa Muislamu, ni venye umehama. Kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa katika sitra ya Uislamu. Ni wazazi wanakutoa ndio wakaenda wakakubatiza. 30:30 Surah Rum Quran.
Tunaenda na maswali kidogo.
Na ndio nikupe nafasi sasa uulize sasa. Maana naona yangu yatakuwa yanakuwekea uzito mkubwa. 30:30 ndio uulize sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante sana.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu,
Yaani hiyo ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Sikiza habari.
yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani dini hii ya Uislamu.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu
Asante. Asante sana. Yaani dini hii ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi hawajui. Kama wewe huko unajua, saa hii umeanza kujua. Unaona? So wewe ni innocent, huko unajua. Hebu lete sasa swali.
Na kuuliza, huyu Mungu mnaabudu ni yule Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego?
Sijajua huyo wa Shadrach na Abednego sijui ni Mungu gani.
Nataka unifungulie.
Sisi tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Mungu ambaye ameumba kila kitu, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Sio Mungu wa Abednego, hapana. Tunaabudu Mungu wa watu wote, sio ati wa watu kadhaa, hapana.
Soma hiyo verse yangu. Yes. Haya, soma hiyo verse yangu naenda kukuambia. Soma Yeremia 3 mstari wa 25.
3:25 Yeremia. Ai, Mungu awe wa Abednego, sisi tunaabudu Mungu aliyeumba kila mtu.
Daniel.
Danieli. Sisi tunaabudu Mungu aliyeumba kila kitu, sio Mungu wa Abednego, hapana. Mungu wa Abednego si itakuwa huyo ni Mungu limitation. Naabudu Mungu wa watu wote aliyeumba, aliyekuumba wewe.
Sasa huyu wa Meshaka, huyu ndiye Mungu wa watu wote, si eti ni hao watatu.
Tatu.
Anaitwa tatu ngapi?
Hebu anzia 3:24.
3:24 kitabu cha Danieli.
Oh, inasema sio 24, ni 22. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa na moto sana, mwako ule wa moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
Asante.
Na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka haraka. Ndipo Nebukadneza akastajabu, akainuka kwa haraka, akanena akamwambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi nawaona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura ya yule wa ya nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Aha. Haya, ukienda hiyo ine,
Nne ngapi? Moja.
hiyo mstari wa kwanza.
4:1.
Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa lote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani ongezeke kwenu. Mimi nimeona vyema kutangaza habari na ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu.
Hapo ikiachia hapo. Umesikia sasa? Huyu Mungu ndiye anastahili tuabudu. Ndio nikakwambia ni Mungu gani?
Oh, hii inasema Mungu aliye juu. Sisi tunaabudu Mungu aliyeumba kila kitu. Ndio sisi tunamwabudu ambaye anaitwa Allah, aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu, ambaye hakuchoka wala hasinzii wala halali. Huyu ndio tunayemwabudu.
Ni yeye huyu.
Sasa huyu labda nimwangalie vizuri nijue huyu ni mgani. Manake hii imesema Abednego Mungu aliye juu. Mungu ambaye tunaabudu ndio huyu. Qur'ani 10:3 Surah Yunus. Sikiza vizuri Na kupeleka polepole ujue.
Ni hivyo. Na mimi nakupeleka.
Usiwe na wasiwasi.
Twende.
Wasiwasi usiwe nayo. Sikiza habari. Tena habari inaenda namna inavyotakana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Qur'ani 10:3 Surah Yunus.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka Mola wenu ni Mwenyezi Mungu
Sikiza, bila wasiwasi, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Haya, tukiendelea ile fasi kuanzia.
Malizia,
ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku sita.
ambaye ameziumba mbingu na ardhi. Huyo ndiye tunayemwabudu, Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi. Si Mungu ati wewe umesema unaitwa nani?
Mimi ni Timothy.
Timothy. Si tuseme tunaabudu Mungu wa Timothy? Hapana, tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Maana yake ndio Mwenyezi Mungu ambaye amemiliki kila kitu. Tena sifa zake huyu Mungu halali wala hachoki wala hazimii. Huyu ndiye tunayemwabudu, na tunamwabudu wakiwa na nani? 17:22 Qur'an. Sikiza vitu pole pole tu, wala usiwe na wasiwasi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante baba.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Tena tunaambiwa usifanye Mungu mwingine pamoja na huyu Mwenyezi Mungu mmoja.
usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Asante. Asante sana.
Na Mola wako amehukumu kuwa
Na Mungu amehukumu ya kwamba
msimwabudu yeyote ila yeye tu.
tusiabudu yeyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi tunamwabudu huyo Mungu, Mungu ambaye hazeeki, Mungu ambaye hakufi, Mungu ambaye hazai. Maanake hana watoto. Yaani Mungu huwezi kusimama ukasema yuna mtoto, utakuwa unakufuru kwa sababu Mungu hazai. Huyo ndiye tunayemwabudu. Sasa kama wewe unamwabudu huyo Mungu ambaye ni mmoja peke yake, basi uko katika right path, inafaa uwe Muislamu, kwa sababu katika kumwabudu haumwabudu unavyotaka wewe, unamwabudu anavyotaka yeye Mungu. Na Mungu anasema tunapomwabudu tupeleke nyuso zetu chini. Hiyo ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu amewateremshia manabii wote.
Haya, mimi tena ninakurudisha pale ile 4 mstari wa 6 tuone.
Danieli 4:6 Danieli.
Ile aliwaambia
Na huyu Danieli naona alikuwa Muislamu tu, ama huyu ni mgani huyo Danieli?
ni yeye huyo huyo alikuwa anaabudu viungu.
Ati alikuwa anaabudu miungu?
Wakati aliona sina Shadraka, Meshaki na Abednego.
Kama alikuwa anaabudu miungu huyo sio Muislamu. Maanake Muislamu haabudu miungu.
Tumesikia aliona kama viungu. Akasema huyu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, huyu ndio Mungu.
Danieli ndiye alisema ama ni yule mfalme?
Ni wale wa mfalme ndiye Daniel.
Wafalme ndio, mfalme ndio Danieli.
Hebu acha asome hiyo.
4
Mfalme Nebukadreza.
Mfalme Nebukadneza sio Danieli.
Nebukadnezar ya si Daniel.
4:6 anataka.
Aya 6 nasema, basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile.
Asante. Hawa ni watu Nebukadneza alikuwa akiwatawala katika Babeli.
Babeli ni kama nchi.
Babeli walikuwa wanajiwekea miungu yao ya kisanamu. Unaona?
Kila vile aliwaambia
Aliwaambiaje?
Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu,
Kumbe walikuwa na waganga tena na wachawi.
na wachawi, kila uchawi
Kila uchawi walikuwa wanafanya huko. Sikiza habari.
nikawahadithia ile ndoto,
Akawahadithia ile ndoto,
wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake.
wakashindwa kumjulisha tafsiri yake.
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, na kufuata jina la Mungu wangu.
Asante. Asante.
Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu.
Ala, tena ndani yake na nasikia kuna miungu watakatifu.
kuna miungu vitakatifu.
Sasa sisi hatuabudu hiyo miungu. Malizia.
Anaendelea kusema inakaa ndani yako kwa sababu Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo.
Asante.
Niambie njozi ya ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake.
Unasikia ameita mtu ambaye alikuwa anafanya hiyo mambo ya uganga na uchawa amwambie kuhusu ndoto yake.
Uchawi na ndoto, kila uchawi. Wakati alishindwa, nani alitegua?
Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana.
Asante. Asante.
Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia.
Asante.
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi.
Unataka tuende mpaka ngapi? Maanake hoja yako sijaipata kabisa ni gani?
Sio tulikuwa tunaenda yote.
Hoja yako ni gani haswa? Maanake hoja yako
Sasa mimi tukiangalia hapo unaona wachawi Walikuwa na uchawi wao ya kiviungu, yani viungu vyao.
Wameshindwa na ile mambo ya Mwenyezi ndoto kabisa
Wameshindwa mambo ya kutafsiri nini zile ndoto. Ukisoma hiyo mwisho, Daniel ndiye alienda kutafsiri hizo ndoto.
kabisa. Kuna shida gani Danieli kutafsiri?
Sasa huyu Mungu aliyompea uwezo na kutafsiri zile ndoto, sisi ndio Mungu tunaamini, Mungu ambaye hakuumbwa.
Asante sana. Na ndio hiyo nakwambia umfuate, na ukimfuata unakuwa Muislamu, yaani ukimwamini unakuwa Muislamu.
Huo Danieli pia alikuwa Muislamu.
Ndio hiyo sasa nakwambia, kwa sababu Danieli alikuwa Muislamu huyu. Sasa wewe ukimwamini huyo Mungu wa ukweli unakuwa ni Muislamu, hauna chance nyingine ya kuwa nini.
Hebu tusome Yohana hiyo hiyo 5, fungua 5.
Kitabu cha Yohana 5 ngapi?
Yohana 5 mstari wa kwanza.
5:1 Yohana, tusikie naye Yohana ati anasemaje.
Hata kusikie usiku na hapo usikie vile nakuja.
Hamna tatizo, mbona nafasi iko.
Inasema baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi na wewe sio Myahudi, wewe ni Mkenya.
Kiza, mimi si Mkenya.
na Yesu
Ati wewe sio Mkenya?
Mimi ni Mkisii.
Ati wewe ni Mkisii? Kwani Wakisii sio kabila ya Kenya?
Kenya ni nchi.
Ndio unaitwa Mkenya. Sasa habari teremka.
kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo na birika, pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Asante. Asante. Asante.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu.
Asante.
Mwalimu Luka enda 16.
Enda 16 moja kwa moja anapotaka.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Umesikia sasa mahali mambo ya Kristo imeingilia.
Wayahudi wakamuudhi kwa sababu Wayahudi waliudhika na Yesu kwa sababu alifanya hayo siku ya Sabato.
Alikuwa anaponesha, alikuwa anafanya kazi.
Anafanya kazi siku ya Sabato.
Sasa tunapata hapo ukisoma umesema mambo ya dini ilianzia wapi?
Tatizo liko wapi? Hapa hakuna dini imeanza, hapa ni Yesu anafanya miujiza yake.
Sabato ilikuwa ni siku gani?
Sabato ilikuwa ni Jumamosi kwa mjibu wa Qur'ani.
Sabato.
Ilikuwa ni Jumamosi kwa mjibu wa Qur'ani. Walikuwa wamepewa Banu Israeli wasifanye kazi yoyote, wawe wanafanya ibada peke yake. Alafu walikuwa wanaletewa chakula kutoka peponi, na walikuwa ni watu wanakaa kando ya bahari. Kazi yao ilikuwa ni uvuvi, walikuwa wanavua. So walikuwa wanafanyiwa mtihani wakati ya Sabato, samaki zao zinawajia juu juu. Sasa ikawa ni mtihani kwao. Wengine wakasema hapana, haiwezekani bana, tunapoteza chakula hapa. Wakawa wanatega neti zao, wanaziweka Ijumaa, wanategeza, inashika Jumamosi kwa sababu ndio samaki wanakuja juu juu, wao wanavua katika siku ya Jumapili. Unaona, wakawa wanafanya shere katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawalaani, wengine wao wakawa ni nguruwe na wengine wao ni manyani. Unaona, kwa nini? Kwa ajili ya kuvunja ile sheria ya Mwenyezi Mungu. Unaona, na hii ikawa ni mfano na kiegezo cha sisi ambao tunaokuja tujue wanaokataa sheria za Mwenyezi Mungu, Mungu anawaadhibu. Lakini wewe hujapewa Sabato, wewe ni Mkenya. Kwa sababu wale waliokuwa wamepewa Sabato ni watu specific na walikuwa wanapewa chakula kutoka peponi, inateremka. Napata vizuri. Sasa wewe chakula iteremke kutoka peponi ati inateremka hivi, ni wewe ufanye kazi, ulime katika ardhi. Allah anajalia mazao yanatoka katika ile ardhi wakati wewe umefanya kazi katika ardhi. So wewe si miongoni mwa waliopewa Sabato. Wewe inafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu kila siku. Yaani ikija leo ni siku ya Jumatatu, unaenda unafanya ibada. Siku zote unafanya ibada, yani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu yuko, si ati unachagua siku moja ndio utafanyia Mungu ibada. Hapana, hiyo hakuna. Mbara vizuri eh? So ni wewe ujikakamue kila siku upatikane katika ibada, na ndio tunakuhusia ukuwe Muislamu, kwa sababu ukifanya pia ibada na wewe sio Muislamu hamna malipo, kwa sababu anayelipwa ni mtu kwanza katamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, analipwa hapa na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu anafanya kwa mjibu ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha, sio kwa akili yake. Lakini wewe saa hii ukifanya vitendo vyema Mungu atakulipa hapa hapa duniani, lakini kesho akhira hauna malipo, kwa sababu kule Mwenyezi Mungu anasema hapa duniani anawalipa wote, lakini siku ya Kiyama atawalipa wale waja wema waliokubali Uislamu.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo.
Leta
Kuna mahali tukiwa leo ulisema nyinyi mnamfuata Yesu ambaye hawataki na nyinyi ni kama vichumbwa. Je, kwa hiyo Biblia kuna mahali imeandikwa?
Kuandikwa nini? Nakwambia sijakuelewa vizuri. Wewe kwani ni mfuasi wa nani wewe?
Ilikuwa mafunzo.
Ni mfuasi wa nani?
Achana mambo ya ufuasi, mimi ni swali nakuuliza.
Unaniulizaje? Hebu rudia nisikie.
Tukiwa pale tukijifundisha, kuna mahali tulitacha tacha kidogo, ukaniambia mbona unasisitiza kumfuata Yesu na yeye hawataki.
Wakati Yesu hakutambui.
Ukasema unajua ukifuata ni kama hii ni kama umbwa.
Ni kweli
Si hata umbwa, yani tule tudogo sana.
Yesu ndiye anasema wewe ni kadogo, sio ile kubwa. 15:21 kitabu cha Mathayo. Kwani iko ni siri, sio siri? Angalia, labda hukuiona, uione leo vizuri. Mrudie tena polepole hiyo.
Biblia huko.
Aione tena, asije akasema ati ilisomwa kando kando.
Ni vizuri unajua ukiwa darasa unakuwa kini.
15:21. Na umefanya vizuri. Sasa sikiza vitu.
15.
21. Mwanzie polepole asikie.
Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Asante. Asante.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea,
Yaani kuna mwanamke ambaye alikuwa ni wa mipaka ile akatokea, ambaye si Mwisraeli ukumbuke. Sikiliza namna yale yaliyompata.
akampazia sauti akisema,
Akampasia sauti Bwana Yesu akisema,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
asante sana, asante sana.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu hakumjibu neno, alikuwa anamlenga. Kama hapa tunaweza sema ni kumlenga. Leo nikikuita nione hata hutaki kunijibu chochote, najua huyu kanilenga. Yesu akamlenga, lakini wanafunzi waligundua. Wakasemaje wanafunzi?
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Wanafunzi walipojua kile kimetokea kwa Yesu, amelenga ule mwanamke, wakamwendea wakamwambia,
mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
unasikia mwanamke ameenda kuomba msaada, wanafunzi wanasema muache aende zake kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu. Na kumbuka hapigi kelele, anaomba msaada. Sikiza majibu sasa ya Yesu.
Akajibu akasema,
Sasa Yesu ndiye akaona hawa watu lazima niwajibu. Akajibu
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
akasema mimi sijatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wewe ni kondoo?
Hebu soma hapo tena.
Malizia, malizia.
Na anaendelea kusema,
Akajibu akasema 15 hapo.
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey, teremka.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Hey.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Hey. Akajibu mara ya pili akasema, sio vizuri nichukue chakula cha watoto na nitupie umbwa. Chakula ni neno la Mungu, watoto ni wana wa Israeli, umbwa ni watu wa mataifa, ambao watu wa mataifa mimi na wewe. So wale Waisraeli wanajua watu wa mataifa ni umbwa. Tena Yesu ndiye ametamka, sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Umbwa ni mtu ambaye si Mwisraeli, ni kama wewe na mimi. Na Waisraeli ilikuwa ni kauli yao ya kuita watu umbwa ambao si Waisraeli. Yesu naye alipokuja alipunguza tu yale makali kidogo. Malizia hapo chini usikie mwanamke alikubali.
Aliendelea kusema, akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Asante sana.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombe yaangukao mezani pa bwana zao.
Hey. Hey. Ule mwanamke amekubali yeye ni umbwa, lakini anasema hata umbwa hukula ile chakula ambayo inaanguka katika meza ya bwana yao. So asakubali kuitwa umbwa, lakini anasema hata huyu umbwa huwa anakula ile chakula inaanguka kwa bwana, kwa mdosi wake kwa meza. Sasa sikiza majibu ya Yesu.
Anaendelea kusema, akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombe yaangukao mezani pa bwana zao.
Teremka.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Hey. Hey.
Akapona binti yake tangu saa ile.
So wakati amekubali umbwa huwa anakula ile makombo yaangukaye katika meza ya bwanake. Ndio Yesu akaona huyu mwanamke imani yake ni kubwa. Na ujue yule mwanamke alikuwa ni wa mipaka ile, hakuwa Mwisraeli, ndio ameingia pale kuomba msaada, lakini haya ndio yaliyomtokea. Na commentary inasemaje? Tutolee hiyo implemento.
Hapo ni kuhusu.
Wasiwasi. Mimi nataka leo ukitoka hapa wewe usaa kuwa satisfied. Sitaki utoke hapa ati ukiwa ati uko kando kando, hapana.
Manake leo najua Jumatatu hali si hali. Alitia maji. Kesho tupo pia. 15:26 muonyeshe hapa tupo inshallah biidhnillah mpaka kieleweke. Piga commentary yake. Nataka nimfunze kitu ambaye hata sahau. Manake hii ndio na umuonyeshe, nataka umuonyeshe kabisa.
15.
Aone na macho yake. Aone hiyo commentary.
Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata ahadi za wokovu.
Sikiza,
Basi kabla ya wapagani,
Kabla ya wapagani
Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Wapagani waliitwa na Wayahudi kama umbwa tu. Yesu apunguza ukali wa maneno hayo akisema, umbwa wadogo.
Kumbe aliyesema muitwe mbwa wadogo nani? Hii maiki mbona inazima? Najua mimi sijaandika hizi vitabu kaka. Mimi kazi yangu ni kuchukua na kusomea. Mimi nachukua tu na kusomea.
Sasa Yesu alikuwa anatumia maneno mengine kama ntabos, yaani kama mafumbo. Hapo mimi ni ngumu kujibu.
So lakini kwa Waisraeli amesema ni wana wa nani?
Si nimesaa kujibu mimi Biblia, sio najua.
Ndio na usema, so kusema umbwa huwezi jibu hujui.
Hiyo sijui.
Oh, umbwa ni ile ambayo inapitanga huko inafanya ndio inaitwa umbwa. Sio parabo ingine, umbwa ni hiyo. Hakuna parabo ingine, umbwa ndio hiyo. So akasema msiitwe ile kubwa, uitwe ndogo. Ndogo maana yake ile papi ndogo yake ile imezaliwa na hiyo kubwa. Sio mimi, usiniangalie kwa nini.
Nitaenda kuuliza, nitaenda
Ukiuliza mchungaji utakuja kupigwa kofi na mchungaji.
haizi, si kuna wakati kuna Bible study ya ina
Maanake anasema hataki maswali. Bible study, wewe unaendanga Bible study? Ah, ya, unaendanga?
mimi naendanga.
Asante, lete swali lingine basi.
Sasa nikuulize, ukisoma Biblia Yesu alikuja kufa aokoe chenye ambacho kilipotea. Je, itakuwaje tena atutusi sisi ni umbwa na sisi angali tuko watoto wake?
Hapo labda ulidanganywa. Yesu hajakuja kwa ajili ya kila mtu. Yesu amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Hajakuja kwa ajili ya mtu kama yeye mweusi. 5:30 Matendo ya Mitume. Nishikie hii. 5:30 Matendo ya Mitume.
5:30 Matendo ya Mitume kwenye kuandika mwalimu wangu.
Matendo ya Mitume. Alafu muonyeshe hajakuja kwa ajili yako kaka, pole lakini.
Yesu akuhusu.
Hakuhusu, pole lakini. Lakini ndio haki ilivyo.
5:31 nasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo Awape nani?
Waisraeli ni sisi.
Wewe ni Mwisraeli?
Si mlango wa Israeli.
Kitambulisho yako imeandikwa Israeli ama ni Mkenya? Unajua labda tunaweza kuwa na polisi na iko hapa karibu tukupeleke, kwa sababu huwezi kaa Kenya bila document za Kenya.
Nina passport
Sasa kama hauna passport na uko Kenya unasema wewe ni Mwisraeli, ni vizuri serikali ikushughulikie, kwa sababu wewe sisi tunakuona kama Mkenya, lakini wewe unasema ni Mwisraeli.
Kulingana na dini, kulingana sawa, kulingana na dini ya Kristo tunaamini sisi ni Waisraeli.
We unaamini wewe Mwisraeli?
kutoka kabila gani?
Kwani
Asante. 2:10 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Si anasema huyu ni Mwisraeli?
Israeli. 2
10. Nianzie 9, 2:9. Sijakuelewa? Haya. 2:9 huyu anasema Mwisraeli.
tupige tatu.
Ama 3:9.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Nakupa walio wa sinagogi la Shetani
wasemao kwamba ni Wayahudi
wasemao kuwa ni Wayahudi.
na sio, bali wasema uongo.
So ukisikia mtu anasema ni Myahudi na yeye sio Myahudi, ni sinagogi la Shetani.
enda ile Yohana 16:3.
Kabla tuende Yohana 16:3, wewe umetudanganya wewe ni Mwisraeli wakati kitambulisho yako ni yake.
Acha nikujibu kupitia hiyo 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 tu.
Yohana ngapi?
3:16.
3:16, yeye ni Myahudi huyu.
Myahudi
Yaani Myahudi mweusi tuko naye Kenya. We kaka, unajua kuna polisi wanaitwa polisi wa immigration. Wewe wakipatana na wewe usachukuliwa hivyo hivyo. Kwa sababu wewe ati uende upatane na polisi hapo umwambie mimi ni Myahudi, alafu utoe kitambulisho ya Kenya.
wekwa ndani.
Utawekwa ndani kwa sababu lazima uwe na passport na uwe na permit ya kufanya kazi Kenya. 3:16, yaani Myahudi tuko naye Kenya leo. We 3:16 huyu Myahudi tena.
3:16 mwalimu wangu inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haya, umesikia sasa?
Mimi nimeuliza mambo, wewe umetuambia wewe ni Myahudi. Sasa mimi nilikuwa natarajia unitolee mahali nasema wewe Myahudi.
Nimesha kuambia Yesu alikuja kutuokoa sisi.
Huyu mwanawe ni nani?
Alikuja kuokoa nani?
Sisi
Kutokana na nini?
kutoka kwa dhambi. Tulikuwa tumepotea.
So huna dhambi ama namna gani?
Wewe ulikuwepo.
Wewe ulikuwako wakati wa Yesu?
Si mimi nimesema, si ni maandiko.
Ndio nauliza tu, dhambi gani amekuchukulia wakati wewe huko umezaliwa? Hivi mtu anaweza ulizwa wakati hajazaliwa?
Nikurudishe nyuma.
Ndio nataka ni unieleze.
Adam na Hawa si walikosa shamba la Edeni?
Adam na Hawa walipokosa, wewe unabebeshwa dhambi ya mtu?
Inabidi kwa sababu sisi ni mlango wao, tulitokana huko kwa shamba la Edeni.
Mungu anakataa. Mungu hawezi bebesha wewe dhambi. 18:20 kitabu cha Ezekiel. Wewe mbona unatudanganya? Hakuna Mungu aina hiyo, ati babu yangu afanye dhambi alafu mimi nibebe dhambi ya babu yangu. Hiyo itakuwa Mungu hayuko namna hivyo. Wewe unadhani Mungu ako fair? Utaulizwa kwa yale uliyoyafanya wewe mwenyewe. Mungu hawezi kukuuliza ya baba yako.
Wewe uibe baba yako akamata.
Hai. Yaani babako wewe ni msherati alafu wewe uandikiwe madhambi ya usherati. Si itakuwa Mungu hayuko fair?
Haya, kwa nini Yesu alikuja?
Sikiza 18:20.
Inasema mwalimu wangu, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi.
Mwana hata uchukue uovu wa baba yake.
Mungu asakataa. Mwana hawezi kuchukua uovu wa baba yake. So sisi hatuwezi kuchukua uovu wa baba yetu Adamu, hatuwezi. Hatuwezi, wacha kutudanganya. Adamu amefanya, ameteleza na akarudi kwa Mungu akasamehewa. Sisi hatuwezi beba dhambi ya Adamu. Yeye ataulizwa kwa yale aliyoyachuma, sisi tutaulizwa kwa yale tuliyoyachuma. Na nyinyi ndio mnasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa wewe unatuambiaje tena tubebewe mizigo wakati kila mtu atachukua makosa yake mwenyewe? Mbona unastuka?
Ni vizuri na
Leo saa hii, hebu leo saa hii enda uibe simu ya mtu alafu upelekwe police station useme Yesu alibeba dhambi yako. Kwanza utawekwa kofi na polisi kwa sababu anaona wewe uko na mchezo wewe. Kwa sababu wewe ndio unaenda jela, wewe ndio umefanya makosa.
haya,
So Yesu hakuna dhambi anakubebea. Ni wewe utubu kwa Mungu. Na Yesu hakusema nimekuja kubebea watu dhambi. Hapana. 4:17 baba. Kitabu cha Mathayo. Mbona hii baba mmetudanganya na ndio unaona kuna jamaa mmoja wenu alikuwa anasema dunia inaisha tarehe 2.
4:17
Alipoona haijaisha akasema ati ameahirisha. Nyinyi mna mchezo nyingi.
ametumia message na Mungu.
Ati ametumia message na Mungu. Sikiza inasemaje?
Inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hey. Asante. Hey. Hey. So Yesu aliambia watu watubu, sio mambo ati anakuja kuwabebea dhambi. Wewe unataka Yesu akibeba dhambi azipeleke wapi hizo dhambi?
si damu ilimwagika msalabani
Damu ya nini tena msalabani?
ya Yesu, tunaenda si tunakuwa wasafi.
Kwani Yesu kwani alienda msalabani? Eh?
Damu si ndio?
Yaani damu ndio inafanya mtu awe msafi. Saa hii tukilete damu hapa tukumwagie utakuwa msafi?
Si damu ovyo ovyo, hapana.
Eh.
Unaoshwa nayo
Damu ya aina gani yani?
Damu ya Kristo ni neno.
ya mnyama gani?
Tena sio damu, ni neno.
Hebu fungua hiyo tena, ajua mimi nakupea kwa Biblia, sio mimi, kwa Biblia. Tena ile 3:16. Usome 18.
3:16 inasema, 3:16 inasema, soma alafu tuingie sasa hapo tena, tuingie kwa kibano ingine hapo.
Usome 18. Asome 18.
Amwamini yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa.
Ehe.
Umesikia? Asiyemwamini huyo huyo Yesu.
Ndio nataka nijue asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Sasa kama mtu amwamini Yesu amehukumiwa na nani? Na siku ya hukumu haijafika. Uone hiyo ni janja na janja ule. Watu watahukumiwa siku ya mwisho. Sasa wewe unatuambia asiyemwamini amehukumiwa. Sasa itakuwaje umehukumiwa na uko duniani bado?
Nikaulize hii. Mimi wewe ukaniuliza tuko na wewe hapa. Uliza hii maandiko.
So hata wewe kumbe unafuata kitu ambacho ukijui. Kaka pia naye anasema yuko miongoni wa kufuata kitu pia naye mwenyewe hana habari nacho. Pole sana kaka.
Acha nikuulize, sisi wa Kristo tunaamini picha ya Yesu.
Pole sana kaka. Ati wewe unaamini picha ya Yesu?
Sikiza, na nyinyi picha ya Muhammad iko wapi na sisi tuiamini?
Eh. Kwanza wakati wa Yesu hakuna picha. Ile picha mnaletewa ni ya mzungu anafanya, alikuwa kwanza ana act picha za pornography ule.
Ule sijui anaitwa Diko nani ule. Wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha. Teknolojia ya picha imekuja juzi duniani. Hata wakati wa Muhammad hakuna teknolojia ya picha. So ule sio Yesu. Wewe unachukua picha ya mzungu unaweka nyumbani kwako, alafu angalia alivyokubeba akili. Anamchora Yesu ni mweupe, anachora Mariamu ni mweupe, shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Alafu wewe unanunua unapeleka kwa nyumba, mtoto anakuuliza, baba, huyu mweupe ni nani? Ni Yesu. Huyu mwingine mweupe nani? Mariamu. Na huyu mweusi kama sisi baba ni nani? Ni shetani. So maana yake tumetokana na shetani. Wakati wa Muhammad hakuna teknolojia ya picha. So wakati wa Yesu hakukuwa teknolojia ya picha. Hizi picha zote ni za wazungu, ni image za wazungu, ni vitu vya urongo mnawekewa.
Haya,
Sasa
Muhammad alizikwa wapi?
Muhammad amefariki akiwa Madina na amezikwa Madina. Madina iko Saudi Arabia. Sawa eh? So ukienda pale utaona kaburi ya Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu, na wanadamu wote wataonja mauti. Nasikia vizuri eh? So karibu sana, kwa sababu Muhammad anaambiwa tuambieje? 758 Qur'an, 758 Qur'an. Yaani bila kufuata hiyo shauri yako brother, nikusalimie pia huyu ndugu yangu huyu hapa. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Saidia hapa kushika tafadhali. 758 Qur'an. Nikusalimie pia brother. 758 Qur'an. Karibu hapa. Usiwe na wasiwasi, wewe Mkenya. Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, Mtume Muhammad ndiye ametumwa kwako, ametumwa kwa watu wote, hana ubaguzi wowote. So karibu, tunakukaribisha katika Uislamu. Hakuna membership card ya kurejista uwe Muislamu,
Hakuna ubatizo sasa tunabariki.
na hakuna ubatizo sahi, kuna baridi, tuwezi kukuweka kwa baridi. Mimi wananiita Salim. Karibu brother, wewe wanakuita nani?
Jose.
Jose, Muislamu Kristo?
Kristo.
Mkristo. Ye Jose, ungekuwa na swali yote ungetaka kuwauliza Waislamu, nasemanga hawa Waislamu nikiwaona mahali tawauliza hii swali ndio nijue. Maanake sisi tuna maswali mingi sana ya kuwauliza Wakristo, lakini mnapoweka crusade hapa mnaweka wasichana wanakatika wanakatika, wakimaliza ndio hivyo mnaenda nyumbani. Ni rumba tu, ilikuwa hapa karibu wiki mzima, ni rumba tu, lakini hamna nafasi ya kuwafunza watu na kuuliza nani yuko na swali aulize kuhusu Ukristo. Maana tuna maswali mengi. Kwa mfano kama hapa Kware kuna makanisa zaidi ya 56 Kware peke yake, na hii makanisa ingine inajengwa hapa, ingine hapa. Tunajiuliza, mbona msiweke tu kanisa moja mkaingia nyote? Kwa sababu mnatumia Biblia moja, mnasema mnaamini Yesu mmoja. Kwa mfano sisi Kware mzima tuko na msikiti moja ndio iko hapo, hiyo ingine iko Jenga upande wa chini, na hiyo ingine ni huko juu. Unaona, kwa sababu hizi hazifai kuwa kama nyumba za biashara. Hapana, nyumba ya biashara ndio zinajazwa nyingi. Nyumba ya ibada inajengwa moja, community wanakuja wanafanya ibada, lakini hatupati nafasi ya kuwauliza. Hebu tuulize swali sisi Waislamu.
Bila swali naweza uliza kama Waislamu, mbona nyinyi dini yenu haikuwagi mingi kama Wakristo?
Dini yetu haikuwi mingi kama Wakristo ni kwa sababu Uislamu ni moja tu duniani. Na ndio unaona hata katika kujenga msikiti inawekwa moja, watu wote wanaingia katika ile msikiti, wale watu wako hiyo area. So ikijaa tunabomoa, inajengwa, inapanuliwa. Ndio unaona iko hivyo. Na Uislamu ni moja duniani. So hatuwezi kujenga ati nijenge kama msikiti kangu na mwingine kama msikiti kake na mwingine kama msikiti kake, ni makosa. Kwa sababu misikiti 72:18 Qur'an. 72:18 Qur'an. Nyinyi ndio ukija hapa unapata kuna PEFA, ukienda pale kuna PAG, ukienda hapa sijui kuna gane nini Helicopter of Christ. Sasa unashangaa hizi zote si mngeweka tu moja? Kwa sababu ukienda kwa hawa wanakuambia Yesu, ukienda kwa hawa wanakuambia Yesu, ukienda kwa hawa Yesu, lakini wakienda kanisa hawezi ingia kwa hii ingine. Mimi napatananga na mtu anatoka hapa kijiji anaenda Kawangware, unamuuliza unaenda wapi? Anakwambia nimeenda kanisa. Wapi? Kawangware. Unamuuliza na hizi unapita hizi sio kanisa? Anakwambia hapa hakuna kanisa yangu, na ameweka Biblia hapa, kutembea na Yesu. Mimi nashangaa, ala, kwani akiingia hapa huyo Mungu hawezi kumsikia? Sisi Waislamu kukiadhiniwa ukiwa hapa kwa leo unaswali kwa hii msikiti, kukiadhiniwa ukiwa Jenga unaswali kwa hiyo msikiti, kukiadhiniwa ukiwa Ruben unaswali kwa hiyo msikiti.
Hakuna ati ninatoka huko naenda mpaka Jenga ati ndio kuna msikiti yangu. Hapana, msikiti sio yangu, ni ya Mungu. Sikiliza.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, na ndio unaona hutawahi pata msikiti imejengwa mahali kumewekwa picha ya imamu na mke wake, huwezi pata. Lakini kanisa, hata nikigeuka hivi naweza kuonyesha moja, uone picha ya huyo mwenye kanisa na bibi yake. Sasa unashangaa hii kanisa ni ya Mungu ama ni ya mtu na bibi yake?
Ile swali lingine nataka kuuliza ni umesema pale ukienda kwa jaji unaona picha ya mzungu,
Leta maswali mwaga. Ile ni picha ya mzungu. Wakati wa Yesu hakuna mtu mweusi anaweka ni shetani. Nimesema wanachora mtu mweupe ni Mungu, na hawa watu wamewekwa kwa hiyo picha ati ni Yesu. Huyu ni mzungu, alikuwa na act movie na anajulikana, hata ukiangalia jina yake iko ni wazungu, sio Yesu huyo.
so kumaanisha hakuna Mungu.
Kumaanisha hiyo ni uongo walioweka. Mungu hayuko kwa picha, Mungu haonekani. So kuweka hiyo picha ati waseme ni Yesu. Yesu sio Mungu. Yesu ni nabii wa Mungu, alikuwa akionekana, lakini wakati wake hakuna teknolojia ya picha, kwa sababu wakati wa Muhammad na ni nyuma hakuna teknolojia ya picha. So hizo picha ni za uongo.
Sasa na nyinyi mnaabudu Muhammad.
Sisi hatuabudu Muhammad, tunaabudu huyu 17:22 Qur'an. Hey, ukiabudu Muhammad unaenda motoni wewe. Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Muhammad wa Rasulullah. Muhammad sio Mungu, hapana. Tunamwabudu Allah aliyeumba mbingu na ardhi. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Asante. Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa
Na Mungu amehukumu ya kwamba
msimwabudu yeyote ila yeye tu.
tunaabudu Mungu peke yake. Ndio unasikia tukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwamba Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Unaona, ikifika kwa Muhammad tunasema Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ndiye mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio mtume wako, ndio mtume wangu, ndio mtume wa kila kitu, anaitwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ndani ya Uislamu ndio sehemu huwezi pata ubaguzi, ati wewe ni mweupe mweusi, ama wewe ni tajiri maskini, hakuna. Watu wote wako katika level moja. Anayepata heshima kwa Mungu ni huyu mmoja peke yake. 49:13 Qur'an, na ametajwa. Sikiza ni nani?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Yaani aliye bora katika Uislamu ametajwa. Sikiza ni nani?
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
Enyi watu. Asante. Asante. Asante.
Hakika aheshimuaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Yule anayepata heshima mbele ya Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi katika sisi, na anayejua yule anayemcha Mungu zaidi ni Mungu mwenyewe ndiye anamjua. Na nipata vizuri, huyu ndio bora. Sisi sote tuko the same.
Sasa niulize, mtu akitaka kujoin hii dini yenu anafuata njia gani?
Leta maswali mwaga.
Kama ulikuwa Mkristo na unataka kugeuka ukuje hiyo dini yenu,
Ukitaka asante. Ukiwa Mkristo na unataka kuwa Muislamu, unatoa shahada, inaitwa shahada. Hata mimi nilikuwa Mkristo nikawa Muislamu. Unaniona eh? Usidhani ati huyu kazaliwa kasoma huko, hapana. Mimi nimekuwa Muislamu. Ile kitu inatakana inaitwa shahada. Unakubali kwa moyo wako na unatamka kwa ulimi wako, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unawakubali manabii wote bila kubagua, unakuwa Muislamu. Yesu ni mtume na Yesu ni Muislamu ndugu yetu, Ibrahimu Muislamu ndugu yetu, Musa Muislamu ndugu yetu. Wote ni Waislamu. Hakuna nabii aliyetumwa akakuja na dini nyingine duniani. Manabii wote walikuja na Uislamu. So hiyo inaitwa shahada. Ya pili ni kusali. Sasa katika sala huwezi kusali kama hujasoma, ndio unaambiwa ukisilimu uende usome ndio ujue Uislamu uweze kusali. Unapata vizuri? So ni wepesi sana. Uko tayari? Nafasi ndio hiyo, unaweza silimu. Hakuna ati mambo tukuweke kwa maji. Sasa tuko Julai ndio inaishaisha. Saa hii baridi hii yote nikikuweka kwa maji utapata rimunia. Na rimunia kutoka kwa mwili mashindano.
ndano yote.
Hakuna tatizo, utakuja tu, acha nimalize naye.
Haiwezi kukutoka, shikilia hivyo hivyo tu hiyo ya Yesu, utakuja saa hii.
Shikilia hapo hapo. Shikilia uzito, shikilia uzito.
Nilikuwa nauliza Muhammad mnamchukulia kama mtume wa Mungu?
Muhammad tunamchukulia hivi Qur'ani 33:40 Qur'ani ndio tunamchukulia hivyo Muhammad 33:40. Sikiza.
Nasikiaga mkiomba una Muhammad wala
Sisi tukiomba hatumtaji Muhammad kwa maombi. Tunapoomba wewe unasema unasikia adhana. Adhana ndio unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, yani Muhammad ni mtu, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Muhammad ni Mungu, hapana.
Shuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, tunamchukulia nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Safiri.
Muhammadi sallallahu alaihi wasallam si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Hey. Yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, ndiye amefunga ile chapter ya mitume. Saa hii hapa Kenya ukisikia mtu anasema ni mtume, ni tumbo inamsumbua, ye, ni njaa, sikudanganyi.
11.
Na ndio unaona ule alikuwa anajiita mtume alituambia dunia inaisha tarehe 2. Saa hii tuko tarehe ngapi? 11. Kwanza ule anafaa kuchukuliwa hatua ya kustuastua Wakenya bure. Yeye anakaa kaa anasema ati dunia inaisha tarehe 2. Alafu akikaa kaa ati ameahirisha. Kwani yeye ni nani? Unaona, hii ni mchezo. Hakuna manabii saa hii, ni kutafuta tu.
nikutafuta. Sasa nimesikiza venye unasema
Umesikia eh? So
na nimeelewa,
uko tayari kuwa Muislamu au bado?
bado nikujipanga niende nikikae chini nijifanyie uamuzi ndio nikuje.
Asante, karibu sana. Wewe ukifanya uamuzi tupate, utakuja tu, utakuwa Muislamu. Karibu sasa brother, nafasi ya kwako, kiwanja ya kwako sasa. Yaani hapa tunaelimishana tu. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa John T. Johnson.
Jonte.
Sasa kuna swali moja nauliza hapa.
Lete hiyo swali, njika swali tulisikie.
Korani imeandikwa ya Korani ya kwanza imeandikwa kwa lugha gani?
Qur'ani sio ya kwanza imeandikwa kwa lugha gani? Qur'ani imeandikwa kwa lugha tu Arabia, yani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu.
Yote.
Hii ambayo tunakusomea ni tafsiri ambayo imetafsiriwa na mtu akiitwa Sheikh Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Ndiye ametafsiri kwa lugha ya Kiswahili ambayo tunakusomea hapa, kwa sababu ngoja nakueleza, kwa sababu imepitishwa na maulama wa nchi ya Kenya, inafaa kutumika, yani hiyo tafsiri.
Ndio nataka kuuliza swali.
Lakini saa hii ukisilimu unaenda kufunzwa katika lugha tu Arabia iliyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio nilikuwa nauliza mbona Korani isikuje kama lugha ya kama Kiafrika hivi ama lugha zingine kama ya kienyeji Kiluhya hivi?
Asante sana. Mbona Qur'ani isingekuja kwa lugha ya Kikuyu ama ikuje kwa lugha ya Kijaluo ama ikuje kwa lugha ya Kikamba?
Kamba.
42:7 Qur'ani. Mbona jibu yako nzuri lipo?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Asante. Unasikia? Kwanza Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pia ni Mwarabu, ndiye akateremshiwa kwa lugha ya Kiarabu, na ndio unaona hata Injili iliteremka kwa lugha ya Aramaic kwa sababu Yesu aliongea lugha ya Aramaic. Injili yenyewe imeteremka kwa lugha ya Aramaic, haikuteremka kwa Kiswahili. Hii ya Kiswahili ni tafsiri, hapana vizuri eh? So inateremka kwa lugha ya ule nabii, na ndio unaona wewe ukiwa hapa Kenya inafaa unajifunza hiyo lugha ya Kiarabu kwa sababu 3:9 Sefania. Tumpe vitu polepole. Maanake ataelewa tu. Ataelewa. Mbona vitu vyepesi?
3:9 Sefania kwenye kuandika, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Sefania. Asante. Mungu anasema hapo ndipo atakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana.
Na ndio unaona ukienda kwa Mkikuyu Muislamu anasema Allah, ukienda kwa Mjaluo Muislamu anasema Allah, wote mpaka Mwarabu mpaka Mzungu anasema Allah, tunamuitia kwa jina moja ambalo liko safi ya Kiarabu. Sasa wewe saa hii ukisilimu, tunaenda unafunzwa alif ba ta pole pole, baada ya miezi 3 unakuwa unapromosha Kiarabu vizuri sana.
Alafu kuna hii mambo hii, kuna hii jambo imeandikwa kwa Biblia kama Yesu alikuwa ameenda sinagogi, hakuenda kwa hekalu.
Yesu alienda hekalu na alienda kwa sinagogi. Hekalu ni moja duniani ambayo imejengwa na Nabii Suleimani alayhi salam, ambao ni msikiti. Iko pale Jerusalem mpaka leo, na ndio unaona Wakristo wengi wale wanaoenda kuchukua documentary wanapoingia katika pale Israeli ambao ni Palestine, wale wa Israeli ni kuiba, wameiba ardhi ya wenyewe. Wanapoingia pale wakienda kuchukua documentary wanakata, wanaona hapa kokote wanataja ni msikiti wanapata. Wakienda pale Jerusalem msikiti, wakienda ati pale wanasema ati Yesu sijui ati kasulubiwa sijui nini, wanapata ni msikiti. Inabidi zile documentary wanakata, hawaweki. Watakuletea documentary za Asia, lakini hawezi kuletea documentary ya kule kwa sababu wasaona msikiti. Wakienda mahali Mariam alikuwa na ile msikiti, Mariam aliingia, wanaona ni msikiti. Sasa hawezi leta
Alafu kuna hili swala wanaongeleanga juu ya kusulubishwa kwa Yesu katika Biblia.
kusurubishwa kwa Yesu.
Wewe unaweza liangaliaje ama wewe unaweza lifafanuaje hilo sana?
Katika Biblia hakuna mahali inasemekana Yesu amesulubiwa, kwa sababu wale ambao wanasema Yesu amesulubiwa, ndio nataka nikutolee wewe, nataka nikupeleke pole pole.
Hebu watolee fungu.
Wewe unaamini Yesu alisulubiwa kwa msalaba ama kwa miti?
Mimi siamini chochote hapo kama
Wewe huamini chochote. So kuna baadhi ya Wakristo wanasema Yesu alisulubiwa kwa msalaba, lakini Biblia inakataa, inasema sio msalaba, inasema ni nini? 10:38 kitabu 39 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema
Lakini hizi hauwezi somewa, hizi kanisani huwezi somewa hizi. Sikiza inasemaje?
haya, tuanzie 38.
Anza 38.
Habari za Yesu wa Nazareti,
Hii kwanza tunaambiwa ni habari za Yesu wa Nazareti. Teremka.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema za kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Asante. Hey. Asante. Hey. Asante.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi
Sikiza, hawa ni mashahidi wa mambo yote aliyoyafanya katika nchi ya Uyahudi ambaye
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Hey. Kumbe hawa mashahidi wanasema sio msalaba. Alikwanza walimuua chini wakamweka kwa miti. Miti na msalaba ni vitu mbili tofauti.
mbona sasa wanga mara mingi Wakristo wanasema alisulubishwa kwa msalaba?
Ni kwa sababu hii wanasema alisulubishwa kwa msalaba. Qur'ani 4 Surah Nisa 157. Ni kwa sababu ya hiyo, sio kupenda kwao. Na ndio wewe ukaniambia hata wewe hiyo imani haikuingii, kwa sababu wewe unapigaje mahesabu? Watu wakosee, alafu badala uadhibu wale watu wamekosea, wewe unaenda kuchukua mtu mmoja innocent ndio unaadhibu ati juu ya hao watu waliokosea.
Kabila fulani yani.
Yani ati kwa mfano Kenya, Wakenya wafanye makosa, ndio nakuleta vizuri.
Ilikuwa ni Wayahudi yani.
Wakenya wafanye makosa, lakini wewe uone sitaadhibu hao Wakenya. Utafute mtu ambaye hajafanya makosa, ama tuende kwako nyumbani, uko na watoto 7, watoto 6 wakutukane, wewe sio baba yetu, wewe ni umbwa, wewe ni takataka, wakutukane wao watoto. Badala uchukue kiboko uwachape, ugojee yule mzuri atoke kwa shule ambaye hajakutukana, umwambie rara hapa, umtandike, umwambie sasa wewe umelipia hawa wengine madhambi. Inaingia kwa kichwa.
Sababu hapa kuna mahali wanaongeanga kuwa wakati kulifika kwa ile kesi ya Yesu, wale ile kabila ingine ilisema Yesu hana makosa asamehewe.
Itakuwa funzo.
Ndio ile kabila ingine ikasema akona anafaa kufe, hana makosa lakini anafaa afe.
Hiyo ni story watu waliweka. 4:157 sikiza.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu, na kwa ajili ya kusema kwao,
Asante. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
wao wanasema wamemuua Masihi Isa mwana wa Maria. Ni watu wanasema wako wengi.
mtume wa Mungu,
Kwanza alikuwa ni mtume wa Mungu.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Qur'ani inatuambia hawajamuua wala hawajamsurubu. Ilifanyika nini?
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Teremka.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Yesu mtoto wa Mariamu,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
asanti,
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
isipokuwa hey. Na kwa uhakika hawakumuua. Kama hawakumuua Yesu alienda wapi?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Hey. Mungu alimnyanyua kwake. Walikuwa wamepanga mpango wa kumuua, lakini Mungu hafanyi kazi pamoja na shetani, kwa sababu shetani ndiye alimuingia Yuda. Lau Yesu angeuawa, shetani angekuwa ameshinda, na nyinyi mungekuwa mnamtukuza shetani kwa sababu ndiye amepanga mpango ukakubalika, Yesu akauawa. Sasa Mungu hafanyi mipango na shetani. Alipoona shetani amemwingia Yuda, ndio Yuda amsaliti Yesu, Mungu alimnyakua Yesu ili mpango wa shetani usifaulu, kwa sababu leo Yesu angekufa, mtu wa kwanza kufurahia angekuwa ni shetani, kwa sababu shetani ndiye alimuingia ndio Yuda amsaliti nani?
Na alafu kuna Yuda, Yesu awawe
Ili Yesu auawe. So Yesu angeuawa, ingekuwa ni mission ya shetani imekamilika.
imefaulu.
Sasa shetani angefurahi. Sasa nyinyi mngeweka certain day ya kumfurahia shetani kwa ajili amefaulisha mpango, lakini Mungu akakataa akamnyakua.
Kuna hapo nyuma ukisema wewe ulikuwa Mkristo ukakuja ukabadilika ukakuwa Muislamu.
Nilikuwa Mkristo tena nilikuwa nikienda Katoliki.
Na kuna hapa mahali ulikuwa ukiomba unaambiwa lazima upitie kwa Yesu ndio maombi yako ifike kwa Mungu.
Waacha hivyo. Sasa kwa Katoliki sikuwa tunapitia kwa Yesu. Hapana, tulikuwa tunapitia kwa Mariamu kwa sababu goja sasa ndio nakwambia Wakatoliki walisema wao ni wajanja.
Mbona sasa?
Badala ya kupitia kwa mtoto si unapitia kwa mama. Saa hii ukitaka rais wa Kenya vizuri, enda kwa mamake tu, ongea naye vizuri, ataitwa pale nyumbani na akija pale atakuwa ni mtoto wa ule mamake. Si ni kweli? Na atatii maneno ya mama. Si utakuwa umefaulu ile dili yako ulikuwa unataka.
Sasa unajua
Sasa Katoliki wanasema Maria mtakatifu uliojaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, utuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. So sisi wakati tulikuwa Katoliki tulikuwa tunaambiwa tunapitia kwa Mariamu atuombee kwa mtoto wake. Nasikia sasa na saa ya kufa. Tena tunasema Maria mtakatifu mama ya Mungu. Bado vizuri, lakini wakati niliangalia nikaona Mungu yuko na mama. Kaona hapana, baadaye uabudu Mungu si inafaa basi uabudu huyu mama ambaye ndiye amezaa Mungu. Nilipoangalia nikaona hapa mimi ndio nachanganyikiwa. Mwisho Mungu akanipa hidaya nikawa Muislamu.
hebu jaribu kufungua hiyo maneno sababu
Hiyo maneno iko katika katekisimu ya Katoliki ndio inatumika.
mambo ya Kikristo eti lazima upite kwa Yesu.
Ndio ilikuwa inaletwa hivyo lakini hakuna.
Alafu kidogo tunaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu, kama huwezi pitia kwake huwezi kuongea na Mungu, eti maombi yako lazima eti ukienda kutacha eti Yesu.
Hiyo ndio iende kwa Mungu.
Ndio hiyo.
Hiyo ni colonization iliyoletwa ambayo haiko. Inafaa uabudu Mungu direct.
Sawa.
Haifai kuabudu Mungu kupitia kwa yeyote.
Alafu kuna
Na goja kwanza, ndio nataka nikufunze. Hata Yesu wakati alifunza watu hajawaambia wapitie kwake. Anasemaje? 6:9 Mathayo.
hii si muhimu.
6:9 Mathayo. Sikiza, anasema ukiabudu uabudu namna. Ni watu wamebadilisha kaka. Watu tu ndio wamebadilisha.
Anasema basi ni nanyi salini hivi:
Nanyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Jina lako?
Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu na kama sisi vile tusamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin.
Unaona inaisha. Hakuna mahali imesema ati kwa jina la Yesu. Hao wanaweka jina la Yesu ni kuongeza. So yeye alifunza watu wakiabudu, waabudu Mungu direct, lakini watu kwa ajili ya ujanja yao ndio wanaweka Yesu in the name of Jesus. Hiyo ni wao wanaongeza, lakini unapoabudu Mungu, abudu Mungu direct, Mungu anakusikia. Pata vizuri eh? Na uwe Muislamu.
Alafu kuna swali ingine tena hapa.
So tunakukaribisha katika Uislamu. Lete hiyo swali ya mwisho.
Hii maneno eti for example, sasa
Wa alaikum salam.
kwa mfano eti mimi sasa naitwa Johnson. Johnson haiko kwa Biblia, alafu sasa kidogo ataniambia eti mimi ni Mkristo sasa.
Johnson ni majina ambayo haina nini sana. Hii majina tuliitwa kwa sababu tulikoloniziwa na wazungu. Pata vizuri. Wakati wamekuja katika colonization walikuwa wanakufanya kwanza, walikuja na ujanja. Wakati wana colonize wakatengeneza shule, wakaambia wazee wetu, ili hao watoto wenu wafaulu, waleteni shule.
Sasa walipoletwa shule, watoto wakawa wana brainwashiwa polepole, ndio wakawa wanapewa majina ingine ambao hata ukifuata maana yake hakuna. Unapata vizuri eh? So haya majina tuliyapata pale katika colonization. Wakati walicolonize wakaanza kutupa yale majina, wakawa wanalazimisha lazima uende kanisa ndio upate msaada. Ndio unaona walikuwa wanajenga shule na wanajenga hospitali, na wewe kama unashiriki ile kanisa unatibiwa bure na unasoma bure. Ilikuwa ni njia ya kuvutia watu. Sasa wewe ukabandikwa hiyo jina, pole lakini eh? Na ndio unaona wazee wetu wa zamani hawakuwa wamebandikwa haya majina. Hiyo ilikuwa ni wale wa colonizer walikuja wakiwa na ile njia ya missionary wakaingiza katika hiyo. Sawa.
Alafu sasa ndio nauliza tena. Vile sasa for example kuna jamaa anaweza itwa kama huyu anaitwa John. Eti sasa John ameandikwa kwa Biblia akiitwa John eti anasema yeye ni Mkristo. Hapo ni ukweli ama John ama Biblia imetengezwa ndio ikawekwa hiyo jina ikuweje?
Hii majina ya Biblia pia, hii majina yalitengenezwa. Lete Biblia hapo, dibaji baba, dibaji msomee. Majina yalitengenezwa. Pole lakini eh.
Nafaa tuelewe, nafaa tuelewe.
Ah, John ni kutengenezwa hii ndio.
Inasema hiyo kazi yenyewe haiko rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Asante. Hey. Hey. Eh. Hey.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Asante. Asante.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Eh. Hey. Unasikia? So majina yalitengenezwa. Sasa walienda wakatengeneza majina. Tena sikia, walitengeneza majina mangapi? Hey.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500.
Hey. Kwa nini? Hey. Eh.
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwa Maagano Mapya au Agano Jipya.
Unasikia? Hata kitabu chenyewe walitengeneza.
Sawa.
So hayo majina walikutengenezea, pole sana. Ndio unasikia wanakuita John, wanakuita nani. Karibu brother, nafasi iko. Na mwingine kama mimi nilikuwa wananiita Peter, Peter maanake ni jiwe. Jiwe lenyewe alisikii. Unaona? Nikaacha hiyo nikaitwa Salim. Wengine unaitwa Dickson, wengine unaitwa Boniface. Unaona eh? Majina mazito wewe. Wao watu wametuchezea sana kwa muda mrefu. Na ndio unaona hawapendi watu wafunguke akili, wajiulize. Unapata vizuri. Wewe wanakuambia wewe zini, fanya chochote, Yesu amebeba madhambi. Wewe nakuja kupatwa na ukimwi na Yesu abebi hiyo ukimwi. Utajua. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Isaac,
Isaac, asante sana Isaac. Muislamu Kristo Isaac.
Mkristo.
Mkristo. Injika swali, feel free. Swali ya siasa peke yake ndio tumekatazwa. Ya dini injika swali yoyote.
Sasa swali yangu ni hivi, na mmesema ati mtu anafaa kumwomba Mungu direct,
Naam baba. Ya kumuomba Mungu unamuomba direct kwa sababu yeye ndiye amekuumba na amekuleta duniani.
lakini kuna Biblia ambayo imeandikwa ati hakuna atakayefika kwa babangu isipokuwa kupitia kwangu. Sasa huyu alikuwa nani anaongea?
Asante sana. 14:6 Yohana. Ona tu iko wazi. Nataka nikuonyeshe. 14:6.
14:6 Yohana. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema, mwalimu wangu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kweli?
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Shida iko wapi hapo? Si ndio hiyo?
Na
Kwa mfano umeenda shule, mwalimu akasimama pale kwa parade, ambaye ni mwalimu labda we umeenda form 1. Akasema nyinyi watoto wa form 1, mimi ndimi njia ya kwenda form 2. Mtu hawezi kwenda form 2 bila kupitia kwangu. Anamaanisha nini yule mwalimu?
lazima upitie form 1 ndio uende form 2.
Lazima?
Upitie form 1 ndio uende form 2.
Anaposema hivyo, we kaka, mtu uko shuleni, anaposema hivyo ule mwalimu anakuambia usipopitia kwake huwezi enda form 2. Sio uende ati umwambie mwalimu lala chini nikukanyage, hapana. Usiposikia mafundisho ya huyo mwalimu, kwa sababu ukishika mafundisho ya huyo mwalimu ndio yataletwa kwa mtihani, ndio uende form 2. Naye Yesu anakuambia usipopitia kwangu, maanake usiposikiza mafundisho yake Yesu ukafuata yale anayofundisha, huwezi kwenda kwa Mungu, kwa sababu yeye ndio nabii alikuwa ametumwa na Mungu, analeta ujumbe.
Vile vile Musa alivyoenda kwa Banu Israeli akawaambia, msiponisikiza mimi hamwezi kwenda kwa Mungu, kwa sababu Musa ndio ana connect, anapata ujumbe kwa Mungu, analeta kwa wanadamu.
Mpatanishi kati ya binadamu.
Anawaambia Mungu amenipa sheria hii na hii na hii, usipofuata hii sheria ambayo Musa amekuja nayo huwezi fika kwa Mungu, kwa sababu Musa nabii wa Mungu. So Yesu ni nabii wa Mungu, usiposikiza maneno yake huwezi fika kwa Mungu, kwa sababu nabii lazima ufuate maneno yake. Muhammad the same. Usiposikiza maneno ya Muhammad, ujumbe aliyokuja nao Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi enda peponi, kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mungu, ameletwa ili afikishe ujumbe na akatufikishia ujumbe wa Uislamu.
Sisi hatuko tunamjua Mungu, yeye ndiye tunamjua Mungu.
Sisi hatukuwa tunamjua Mungu, yeye ndiye ametufundisha.
Naye ametumwa na Mungu kuja kwetu sisi. Kwa hivyo yeye ni kati na kati.
Umenipata vizuri eh? So ukisikia akisema mimi ndimi njia, ni ufuate mafundisho yake. 12:14 Marko. Ndio tumuelezee huyu kijana vizuri aende akielewa.
12:14 mwalimu wangu.
Manake kijana mdogo kwanza akisilimu mashallah atapendeza.
Tutapendeza sana.
12:14.
Hata walipofika walimwambia,
Hata walipofika walimwambia Yesu, Mwalimu.
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Tena walimwambia wewe ni mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Lakini kumbe Yesu alikuwa akifundisha njia ya Mungu. Si ati ni yeye ndio njia alale chini, hapana. Mafundisho yake anafundisha njia ya Mungu. Ukifuata mafundisho yake unafika kwa Mungu. Yeye alituambia tuabudu Mungu kupitia nani? 4:10 Mathayo. Yaani wewe unapitisha maombi yako kwa mtu mwingine na akiwa amelala, Mungu ndiye halali. 4:10 Mathayo.
Inasema mwalimu wangu, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Ala, kumbe hata Yesu alipofundisha watu aliwaambia wamwabudu Mungu pekee. Hata wewe leo uanze kuabudu Mungu peke yake bila kupita kona kona.
Swali lingine,
Lete hiyo ingine.
sisi kama Wakristo tunaamini baada ya kufa ama baada ya kuaga kuna uzima wa milele kama ulikuwa unaamini. Naomba unielezee nyinyi kama Waislamu mnaamini aje hapo?
Asante sana. Sisi Waislamu tunaamini mtu akifa kuna maisha ile ya kaburi, na ndio mwanadamu anaishi tena, ni maisha marefu kuishi kaburini, kwa sababu ukipiga mfano tangu Adamu akufe mpaka leo yuko kaburini, baba yetu Adam. Ibrahimu yuko kaburini tangu akufe. Daudi yuko kaburini, yani miaka ngapi imepita? So watu wanaishi kaburini muda mrefu. So kuna maisha ya kaburini, kisha kuna maisha mtu akifufuliwa siku ya Kiyama anaingizwa peponi. Lakini sasa kuingia peponi ambayo ni paradise, wanaingia Waislamu peke yao, hamna mtu mwingine kuingia pale. 40:40 Qur'ani, tuanze baba, tumpe vitu huyu kaka hajajua, pole pole nikuonyeshe. 40:40 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamme au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Afanyaye ubaya naye Yaani Waislamu ndio wanaahidiwa kuingia katika paradise, kwa sababu Mungu ameleta njia ni moja, njia ni mbili, moja ya uzima na moja ya motoni. Sasa ni ima wewe ufuate hii ya ukweli ama ufuate ya upotofu. Na wewe ni binadamu, akili zako ziko, unaona mambo wazi, sawa eh? Kama juzi, kama ulikuwa hapa Kenya, kuna jamaa ametuambia dunia inaisha tarehe 2. Wewe unaweza sasa enda tena ukamfuata bado? Si ulikuwa hapa na amesema inaisha sasa hivi tuko tarehe 11, ijaisha bado, na ako hapa anahubiri bado. Habari vizuri eh? So njia ni mbili, mtu anaingia peponi ni Muislamu, akifufuliwa anapelekwa peponi, yani paradise. 43:68 Quran.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nasikia Waislamu wanaambiwa wanaingia paradise. Tena huko paradise tunaambiwa tunafurahishwa humo.
Utakuwa na furaha ya aina yoyote. Lakini mimi katika utafiti wangu nilivyosoma vitabu vyote sijapata mahali popote Wakristo wataingia. Kama iko nisaidie. Usaisoma? Mchungaji asaisimama akasema mkiwa Wakristo mtaingia hapa na hapa, ipo?
Wanasemanga kuna uzima wa milele bado.
Uzima wa milele, hata watu wa motoni watakaa na uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake hakuna kufa tena.
Kifo kitauawa
Kifo kitauawa. So wale wataoingia motoni watakaa milele, wale watakaoingia paradise watakaa milele. So kila mtu atakuwa na uzima wa milele. Lakini je, hii uzima wako wa milele ni wa kwenda kuteseka ama ni wa kwenda kufurahia? Waislamu wanaambiwa wakiingia paradise ni kwenda kufurahia, atapata chochote ambacho anachokihitaji kiko paradise. Na Yesu katika maisha yake alikudhubutu kusema yeye anaenda paradise ambayo ni peponi. 23:41 kitabu cha Luka. Unajua siri ambayo nakutobolea ni siri ambazo huwezi tobolewa pahali pengine, kwa sababu nyinyi lengo kubwa ambao mnaenda katika nyumba za ibada huwa mnaenda wale wanaowaita, yani wale wanaowafunza kule, target yao ni moja, wanahitaji kile ambacho mmekibeba, hawahitaji nyinyi kuerefuka na kujua ukweli. That's why kile kitu mnafundishwa sana, mnafundishwa kufaulu.
na kutoa sana.
Ati unaambiwa wewe toa utapata gari. Wewe utapataje gari ambayo imeachwa na mtu? Uliza wenye wamenunua gari, wanachukua time kwenda kutafuta pesa ya kununua gari.
Wengine wanakopa loan, wanakuja kuchota baadaye.
Ati wewe toa utapata nyumba. Utapataje nyumba imeachwa na nani wazi? Kama hapa kwa kijiji huwezi pata nyumba na ni ya babati imeachwa wazi, wewe utapataje nyumba? Nyumba ili uipate lazima upate pesa, ununue kiwanja na ununue mawe ujenge. So nyinyi huwa mnahubiriwa kufaulu. Nakupa nafasi. Wacha nimalize na huyu mmoja.
Oh, Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
So hata Yesu alikuwa akienda paradise. Pata vizuri, ndio inaitwa peponi. So karibu sana katika Uislamu. Ukitaka kusilimu sehemu yoyote unaweza silimu hapa hapa Kware, kwa mosque unaweza silimu area yoyote. Ukiona Waislamu unawaambia nataka kuwa Muislamu. Umemaliza eh?
Niko na swali lingine.
Oh, uko na moja. Acha amalize hiyo ya mwisho.
Mbona tukisema Yesu alisulubiwa kwa msalaba mnasema hiyo ni maneno ya watu, na hiyo pia kuna mahali imeandikwa?
Tunaposema Yesu kusulubiwa kwa msalaba ni maneno ya watu, ni kwa sababu Yesu alisulubiwa saa ngapi? Tuanze hapo sasa. Kasulubiwa saa ngapi? Kwa sababu haiwezekani watu wamoja wanaongozwa na Roho wa Mungu wapeane ansa tofauti kuhusiana na mtu mmoja. Sasa kweli kama kasulubiwa, kasulubiwa saa ngapi? Ulivyosoma wewe.
Alisulubiwa mchana.
Mchana wa saa ngapi? Kuna saa 1, saa 2, saa 3.
Hiyo naye sijui, lakini najua alisulubiwa mchana.
Hiyo hujui. Tunapouliza Marko anatuambia alisulubiwa saa 3. Tunapoenda Yohana anatuambia saa 6 bado yuko korokoroni. Sasa tunachanganyikiwa, Yesu gani unaizungumza? Mathayo anatuambia ni saa 9 ndio wamesulubisha. Sasa ni saa ngapi ndio ngapi? 15:21. Tuanze na hiyo Marko asikie.
Oh, inasema mwalimu wangu,
Ni stori zinapewana tofauti tofauti, na ukienda kotini udhubutu kupeana habari namna hivi utafungwa na jaji. Yaani useme ati ule jamaa nilimpata Kware, alafu mwingine aseme hakuwa Kware, ule jamaa alikuwa Ruben. Jaji anawaangalianga anasema hawa watu kwanza wawekwe miezi 3 jela bila faini kwa sababu ya kuleta uongo katika koti. Jaji mwenyewe hateki. Wewe sikiza.
unakuja kudanganya hakimu. Oh, inasema mwalimu wangu, basi ilikuwa saa 3, basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Hey. Basi ilikuwa saa 3. Hey. So Marko anatuambia saa ngapi?
Saa 3 wakamsulubisha
Wamefanyaje? Yohana naye anasemaje 19:14?
Oh, inasema mwalimu wangu, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Hey.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Hey. Hey. Ilikuwa saa 6. Anawaambia Wayahudi Pilato, tazama mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Hey. Asante.
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Hey. Ila asante.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Hey. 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 Kumbe saa 6 Yohana anatuambia ile ya Marko ni ya uongo. Saa 6 Yesu yuko wapi?
Mahakamani.
mahakamani.
Mahakamani ndio akapatianwa, akaambiwa mchukueni mwende mkamsurubi.
Wakamsulubisha.
Je, walipomchukua walienda direct kumsulubisha ama alilala?
Hawakwenda direct.
Hakwenda direct, amalizia chini, tusikie, shuka chini.
Nashuka chini. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu,
Wakampokea Yesu saa 6, wakampokea Yesu.
akatoka hali akijichukulia msalaba wake
So walipopatiwa hiyo saa 6 wakamchukua Yesu akiwa amebeba msalaba wake. Hiyo hiyo saa 6 wakafanyaje?
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha, wakamsulubisha.
Wakafanyaje? Ala, kumbe walimchukua saa 6. Walipoambiwa mchukueni sasa, wakamchukua hiyo saa 6, wakampatia msalaba, wakampeleka kufanyaje?
Sulubiwa.
Mbona sauti imerudi chini kaka? Unajua tumesoma tu hapo chini, tuone kama alilalishwa, lakini Biblia imesema hakulala. Pa hiyo saa 6 walimchukua wakasonga naye, wakampeleka direct mpaka mahali pa kumsulubi.
Sulubisha.
So kama alisulubishwa ni kuanzia saa 6 ama saa 7 ama saa 9.
Saa 9.
Lakini Marko anasema ni uongo, walikuwa wamesulubisha saa 3.
Saa 3.
Sasa ni gani? Marko ndio mkweli ama ni huyu?
Mariko hajasema ilikuwa ni siku gani, huyu pia hajasema ilikuwa ni siku gani.
Tatizo
Hajasema tatizo ni masaa. Huyu amesema saa 3, hao wengine inaonekana walisulubisha ima saa 7 ama saa 8 kwa sababu wamepatiwa mtu saa 6 ya mchana.
Sasa vipi kama Mariko aliandika kesho yake baada ya yeye kusulubiwa?
Sasa hata kama ni kesho yake amesema ni saa 3.
hata iwe kama ni kesho yake au mwaka ujao, lakini saa zimetofautiana.
Lakini zilikuwa kesho yake.
Na hawa nao hawajaenda kesho yake, hawa nao wamemchukua saa 6 wakaenda naye.
Siku hiyo hiyo.
Sasa siku hiyo hiyo tena hawajampumzisha, wakampatia msalaba akaenda katika Golgotha.
Siku hiyo hiyo ilikuwa siku gani?
Sasa hatujaambiwa, Biblia yenyewe ilisahau. Sasa tukituuliza hapa sisi tutaelewaje? Sasa wewe kwa mfano umeenda kwa jaji, useme huyu jamaa tulimpata saa 3, mwingine aseme hapana, huyu jamaa saa 6 tulikuwa naye kotini.
Unaonaje hapo hiyo habari?
Unaonaje hapo hivi?
Mimi ndio mmenichanganya zaidi sasa.
Asante. Karibu brother. Karibu hapa. Hatufanyi jambo lolote bila kurekodi, kwa sababu hatutaki watu waende kusema tunafundisha kitu ambayo hatujafundisha.
Kuna maneno ya uzushi huwe na kidogo.
So mtu akisema ati wale Waislamu wamekuja pale wanafundisha sijui nini, tunaleta video fulani ndio hii tuliyofundisha. Ukweli inaonekana. Mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi naitwa Mike.
Mike, ongeza kasauti tukapate. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi haswa si Mkristo ama Muislamu,
So huna dini wewe?
sina dini, lakini kuna maswali yenye inanichanganya,
Asante sana. Huyu kwanza mjue hana dini wewe. Yaani yeye sio Mkristo wala sio Muislamu. Yeye yuko katikati. Wacha tusikie, kama tungekaa msikitini na kanisani mngepata wapi huyu? Wacha tumsikie vitu vyake.
Lakini nikifa familia yetu ni Wakristo, mimi mwenyewe ndio. Lakini kuna maswali mbili tatu yenye inanichanganya. Na pia hiyo ya saa venye imechipuka kidogo, naweza uliza swali. Unajua saa hii tuseme hapa ni saa ngapi? Saa hii ni 6 eh? Lakini ukienda maybe hapa tu Nigeria utapata ni saa 3, so ama masaa haiambatani, so ina depend huyu mtu alikuwa anasema ni saa ngapi kulingana na mahali pagani, unaona?
Asante sana. Kwani Yesu alikuwa amekuwa hapa Afrika akaenda kuuawa huko Israeli? Sisi tunavyojua, unajua hiyo ujanja ingi. Tunavyojua Yesu alikuwa pale Yerusalemu. Sawa? Ni mahali moja, sio wala hata sio nchi nyingine, tena hata sio location nyingine, ka sehemu moja. Na ndio wakati kesi ilipoisha, walimchukua Yesu wakampatia msalaba, akabeba, wakampeleka hapo.
Kila tu
So sio ni mahali ya kutembea miguu, hata kubebwa na farasi.
Usiku ama mchana.
Sasa mwenye aliandika hakutuambia usiku ama mchana. Sasa wewe huwezi jazia. Yeye amesema saa 6.
Unajua, nimekuambia listen, mimi si nimekuambia mimi si Mkristo na mimi sio, so ni swali pia inachipuka.
Ngoja, amesema saa, tulia. Ndio hiyo nakwambia. Sasa walioandika Biblia walisahau kuweka kama ilikuwa usiku ama mchana. So wakati utawapata hawa walioandika ndio utawahoji.
Sawa.
Kwa sababu sisi ile kitu tuliangalia, wametuambia amehukumiwa saa 6 ndio amepewa msalaba asonge nayo, sawa? Na tunavyojua mahakama zinafanya kazi mchana, kwa sababu usiku Mungu ameweka ni sehemu ya watu kulala. Hata ukienda Amerika watu wanafanya hukumu mchana.
Usiku watu wanaenda kulala. So wakati wote hukumu ilikuwa ikifanywa mchana, haikuwa inafanywa usiku. Asante, ubarikiwe sana.
Swali ya pili,
Naona ukiwa Muislamu hivi karibuni, kwa sababu una dini. Hey.
role model inamaanisha nini?
Role model ni majina ya kizungu ameleta tu.
Ndio niulize swali. Kwa Kiswahili yani tuseme
Role model labda kiigizo tu, yani mtu anaigiza kwa ule role model, labda amemuona huyu anadunga suti, anadunga hivyo, hiyo labda role model ndio hivyo.
Maanake kigizo chema.
Yani wewe umeiba tabia ya ule, unaona tabia nzuri. Ama role model inamaanisha nini kwa Kiswahili? Nisaidieni nyie, si ndio tu? Yani wewe umeona ule labda ni role model yako, umeona venye anavaa hivi na wewe unaenda, ama ananyoa hivi na wewe unanyoa hivyo, kwa sababu unafurahishwa na hiyo role model yake venye anafanya.
akitabia, tabia nzuri ama mbaya, ndio niulize swali.
Inategemea, inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa nzuri.
Sasa inategemea, kuna mtu anaiga pia tabia ya mtu mbaya, kwa sababu inaweza kuwa role model yake.
Zote ni role model zote.
Kuna role model yake labda hata anafanya machafu, kuna role model ambayo labda ni mtu mzuri. So inategemea na tabia.
Wacha tubase kwa mtu mzuri. Muhammad ni mzuri, si ndio? So kulingana na mimi alikuwa mtu mzuri kulingana na Waislamu, si ndio?
Pia ni nabii wa Mwenyezi Mungu, manabii wote walikuwa wazuri.
Sasa swali yangu ndio hii. Aliua watu wangapi?
Aliua watu wangapi? Sijapata mahali, labda utupe hiyo andiko mahali aliua watu kadhaa ndio tuone.
Haya, ya pili.
Kabla hujaenda ya pili, usikimbie kimbie, ungetupa hiyo data utuonyeshe hapa akaua watu hawa na hawa na hawa, kwa sababu Qur'ani ametuambia 17:33 Qur'ani.
Na utuambie alikaua fulani na fulani na fulani.
Mbona vitu vyepesi, usirukaruke kwa sababu naona sasa utarukaruka.
Nataka kujibu kuuliza swali mbili, alafu jibu yote.
Kabla hujauliza ya pili, tumalize hii ya kwanza. 17:33 atuambiaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
So Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika Qur'ani tusiue nafsi ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu haya maneno. So Muhammad amekataza kuua. Kakataza kuua. Tena anasemaje 5:32 Qur'an. Sasa wewe kama unakuja atikaua utatupa vazi, mbona sisi hatuna wasiwasi? Na ndio tukaja hapa. Na hapa naona mashallah watu wanasikiza, na nitarudi na nitarudi tena. Safiri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
Yaani wewe ukiua mtu na ule mtu hajaua mtu.
au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote.
Yaani wewe ukiua mtu mmoja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, kwa sababu ameletewa na malaika Jibrili hii message anatupa. Ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. So ni haramu katika Uislamu kuua mtu, haramun kuua mtu katika Uislamu.
Haya, swali ya pili.
Alete swali hapa. Utaleta tu, acha tumalize na huyu.
Pressure.
Unajua tuna goja kwanza, pressure isipande, tunaenda na utaratibu ili tuelewane.
Pressure isianze kupanda usije ukaanguka kabla hujafika uwanjani.
Huyu ndiye ako kwa stage, amalize yake yote imtoke kwa roho.
Usije ukaanguka kabla ya kuja.
Unasikia huku kwa kijiji tunasemanga uyaseme ya kutoke. Unaona, wacha aseme yake imtoke, alafu tunarudi kwako. Mbona hatuna haraka? Lete ingine.
Juu ya clarification, unajua hizi ni mambo tunasikia, ndio uniconvince niwe Muislamu lazima niridhike, niwe Mkristo ama Muislamu. Swali ya pili ni hii. Alikuwa na wake wangapi huyu Muhammad?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwaya zinasema alikuwa wake 9 au 11.
Kuna mtoto alioa wa miaka 12.
Hajaoa mtoto kwa sababu mtoto haolewi, alioa mke wake.
Wa miaka mingapi?
Miaka inategemea, labda wewe utuambie katika kuoa inafaa watu waolewe na miaka ngapi wakati wa zamani. Utupe kwa mfano Musa alioa na miaka ngapi, fulani alioa na miaka ngapi, ndio tujue reji ya miaka, kwa sababu kama katiba ya Kenya inasema watu waoe na miaka 18, lakini Uingereza katiba yao inasema watu waolewe wakiwa na miaka 16. So inategemea yeye alikuwa wapi na watu wakati huo wanamachua wakiwa na miaka ngapi. So katika kuoa inategemea uko katika sehemu gani, inaangaliwa ile nini ya mwanamke kukamilika.
Haiangaliwi miaka, unaangaliwa
Mwanamke yeyote akiona siku zake ni kumaanisha ako ready kureceive.
amekomaa.
Kibiologically nakueleza, unasikia eh? So katika kuoa katika mazingira ya zama hizo walikuwa wakioa maybe watoto wanaonekana ni watu wadogo kimiaka, lakini miili yao imekomaa, wasaona masiku zao.
So statistics yako ni nusu. Uko na yenye alikuwa na wake wangapi, lakini wale waliua hauna.
Sina, kwa sababu hujanionyesha mahali, kwa sababu tumeambiwa ni haramu kuua. Hivi nikuulize, Yesu aliua watu wangapi?
Mi si Mkristo.
Oh, wewe sio Mkristo.
So listen.
Sasa sikiza.
Listen.
Sasa sikiza. Ndio nikakwambia
Swali yangu jibu hivi. Wewe uko na majibu ya maswali nusu kwa sababu hii.
Sina maswali nusu. Nimekujibu hivi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuua ni haramu. Hakuna riwaya imekuja Muhammad ameua mtu, sijaiona.
Sawa.
Akakwambia ukiwa na ushahidi
Sawa.
Na nikakwambia ukiwa na ushahidi leta, mbona tunataka vitu hapa kwa
wa kwamba
Hiyo ushahidi ya wake wa tisa iko wapi?
meza? Iko katika hadithi.
Iko katika hadithi.
Hadithi yani maisha ya mtume haiko katika Qur'an, kwa sababu Qur'an haiwezi kuandikwa ati wake wa mtume, itakuwa ni story ya Muhammad basi inaandikwa.
Kwa hivyo iko kwa Qur'an.
Hiyo iko katika maisha ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii Qur'ani haijawekwa hata jina ya mama ya Muhammad, hata baba yake haijawekwa hapa, kwa sababu Qur'ani ni maneno direct kutoka kwa Mungu ya tukio likitukia linaletwa, sio stori za watu, hapana. Inaletwa tukio likitokea hili linaletwa, sio ati kwambie Muhammad alitembea hapa, alipofika hapa akakunywa chai. Hapana, hiyo ukitaka utaipata katika sera ya mtume, yani maisha yake aliishi namna gani. Kuna hizo vitabu vimeandikwa, mtume alipofika umri alikuwa hapa na hapa na hapa, inaandikwa maisha yake, aliishi hapa, alihamia hapa, hiyo iko. Dini ni pana, lakini sio katika Qur'ani.
Hiyo ni kwa hadithi, kwa hadithi.
Sio katika Qur'ani.
So hiyo hadithi inazungumzia tu uzuri wake, wake tisa, lakini kuua hiyo hapana.
Wala hajaua, wala hajaua.
wewe kama utaua sisi tuletee.
Kama angeua tungepata pia. Hajaua. Na mbona unakimbilia kuua? Ama wewe pia unapenda kuua?
Unataka kuua mtu.
Ama unapenda kuua?
Unajua, sikiza hizi maswali ndio unasikia, naona hata hizi mambo na dini tu ni ufala, kwa sababu mbona unajua kitu kama hiyo.
Unataka kuua mtu.
Wewe ukiona dini ni ufala, uko na choice ya kuchoose. Ukitaka kubaki ukiwa mpagani, it's okay, it's up to you. Unaona?
Maisha ni yako.
Yaani Mungu, maisha ni yako. Yaani Mungu hajakulazimisha kaka, 76:1 Qur'an. Mungu hajakulazimisha kaka, ameweka njia ziko.
Umepewa
We, choice iko. We ukitaka kuwa mtu mzuri unakuwa mzuri, ukitaka kuwa mbaya ni juu yako.
ulazimisha.
Haulazimishwi na yote. Kazi yetu ni kukueleza kuna hivi katika dini, hivi na hivi. Sikiza Mungu anasemaje.
I hope siulizi swali.
Wako.
Uko sawa. Wewe ukitaka kuchoose vyenye unataka, wewe choose. Hata kuna watu wanasema hata hakuna Mungu. Wacha sasa wewe. Wako. Kwani hata hii Kenya wako. Wanasema hata Mungu mwenyewe hayuko.
Wewe unasema dini huna.
Wewe wacha hiyo yako ya kusema dini hakuna.
Wale wanasema
Kuna wale wanasema hata Mungu mwenyewe hakuna na wanaishi tuna Mungu anawapa riziki.
wanakula na
Na wanakula na wanakunywa. So hiyo ni choice yako tu ile wewe unaona ndio unataka kufuata hiyo, it's up to you. Sikiza Mungu anatuelezaje.
nianzie moja mwalimu wangu.
Anza moja, teremka kama charani. Ndio apate choice.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahari.
Ehe.
Hakuwa kitu kinachotajwa binadamu.
Ehe.
Hakuwa kitu kinachotajwa binadamu, ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni.
Ehe. Hey. Asante.
Kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika ya mwanamume na ya mwanamke, ili tumfanyie mtihani kwa amri zetu na makatazo yetu.
Ehe. Asante. Teremka. Asante. Asante.
Kwa hivyo tukamfanya ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Hey. Ehe. Teremka.
Hakika sisi tumemuongoa, yaani tumembainishia njia zote mbili hizi, kuwa hii ndiyo ya kheri na hii ndiyo ya shari.
Ehe. Hey. Bas ni wewe ufuate. Yaani Mungu amekuwekea njia zote mbili. Hii ni ya ukweli, hii ni ya uongo. Sasa wewe ukitaka kufuata uongo juu yako. Ukitaka kufuata ya ukweli ni juu yako. Mungu atakuongoza katika ile ya ukweli. Sio kazi kwako. Hakuna mtu mwenye kukulazimisha. 256. Sikiza vitu kaka. Usio na wasiwasi. Yaani mwa kukulazimisha ndio hapatikani. Sisi kazi yetu kufikisha. Safiri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hey. Sikiza, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Kazi yetu kukufikishia. Wewe ukisema utaki, juu yako. Si tumekuambia Mungu anakataza hii, na kwa sababu Mungu ametuletea hizi sheria kutujaribu, nani atakayefuata, nani atakayekataa. Na hivyo hivyo ndio nchi inakuja. Nchi ikija, wanaweka sheria. Yule atakayevunja anapelekwa Kamiti. Yule atakayefuata anaachiliwa, anatembea huru. Hivyo hivyo ndio Mungu ameweka. Wewe Kamiti ya Mungu ni kukuweka motoni.
Jehannam.
Swali ya mwisho.
Leta kaka.
Umesema Ukristo ni dini ililetwa na wazungu. Ama
Wewe si umesema sio Mkristo tena?
ni swali mimi nauliza, sikiza ndio nikuulize swali.
Oh, leta.
Imeletwa na wazungu. Kwa mfano ulikuwa unaitwa Peter kama sijasikia vizuri, sasa hii unaitwa Salim.
Salim.
Kwa Waafrika tulikuwa na dini.
Waafrika hatukuwa na dini, ile kitu tulikuwa nayo, tulikuwa na ule imani. Ya, Waafrika walikuwa na ile imani, hawakuwa na dini. Ya.
Kwa hivyo Uislamu imekuja, Ukristo ukakuja.
Kabisa 100%.
So swali yangu ni hii. Mbona unasema hawa wengine wamekuja kutuziba macho? Tukisema pia nyinyi mmekuja kutuziba macho, naweza kuwa nadanganya.
Kwa lipi?
Sema au
Wewe ukisema kwa lipi? Mimi nasema ngoja, Uislamu ulipokuja tumeletewa Uislamu ni kweli.
Kidini
Walipokuja nani wakatufunza Uislamu. Sisi kabla Uislamu hujakuja, wazee wetu, mimi ni mtu wa kutoka Mount Kenya, Mkikuyu. Wazee wetu walikuwa wanaamini Mungu ni
mmoja
ambaye huyo Mungu hakuwa na mtoto.
mtoto.
Hiyo ndio imani ya wazee wetu. Sawa, eh? Wazee wetu walikuwa wanaamini mwanaume ndio anaongoza katika ibada. Sawa? Mimi nataka nikuonyeshe hawa wazee wetu wa Kikuyu. Wazee wetu wa Kikuyu walikuwa wanaoa bibi wawili, watatu au wanne kwa uwezo wao, sawa, eh? Uislamu ulivyokuja ukaunga mkono hiyo hiyo, ikasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na ikasema mwanaume ndio kiongozi wa wanawake, na ikaunga tena mkono, ukiwa na uwezo unaweza oa wawili au watatu. Ukristo ulipokuja kwanza wakasema hakuna kuoa bibi wawili, ni ubaki na mmoja, lakini uwe na trust kwa mfuko. Wakalete mpira missionary wakati walikuja. Pili, walipokuja wakasema Mungu si mmoja, Mungu ni watatu ndani ya moja na ako na mtoto. Muda baadaye wakatuletea picha wakasema hata kuna mtu anaitwa Yesu, ndio huyu ni mweupe na shetani ni mweusi. Waislamu hawajatuletea picha. So nilipoangalia nikaona hii ndio haki, hii ni batili. Vitu ya macho unaona, farata akiruna, hata wewe mwenyewe unaona.
Bado kuna miliziwa nyingine.
Asema tulia tumsikie kaka, karibu. Asio wewe ni huyu, karibu. Huyu ametangulia. Karibu hapa kaka sasa.
Kwa majina ni Musa Muhammad.
Tulia, kuwa mpole. Haya. Wanakuita nani?
Musa Muhammad.
Musa Muhammad, Muislamu Mkristo?
Mkristo Muislamu. Sijakuwa Muislamu sana but nilikuwa Mkristo na hiyo majina yangu. Swali la kwanza.
Wewe ngojeni kwanza. Msikizeni huyu kaka vizuri, eh? Nataka msikize. Nimemuuliza unaitwa nani, akasema anaitwa Musa Muhammad. Akasema yeye hakuwa, yeye ni Muislamu Kristo. Sasa tena amesema hakuwa Muislamu sana, alikuwa Mkristo na hiyo majina yake. Mnamfahamu, si ndio umesema?
Ndio.
So wewe ni Mkristo.
Ndio.
Wewe sio Muislamu.
Ndio.
Ni majina tu ya kutafutia nini? Asante. Lete swali.
Swali la kwanza.
Leta.
Paulo aliua watu na sasa hakuingia mbinguni au Mungu hakumrehemu, yani hakumsaidia.
Sasa unasema Sauli aliua watu. Je, Mungu alimsamehe ama hakumsamehe? Hiyo ni baina yake na Mungu wake. Sasa hatuwezi ingilia mambo ya mja na Mungu wake. Sawa, eh? Hatujui kama kaomba msamaha kwa Mungu, mimi sina habari. Manake hiyo ni mambo na mtu na Mungu wake. Sasa hiyo siwezi ingilia. Kama aliua, kama alitubu, sina habari.
Hiyo ndio swali.
Kabla hujaenda mbali, kaa hapa, usiende mbali. Pressure naona inashuka. Pressure inashuka. Kwanza kuua ni dhambi kubwa sana, na kuua ni dhuluma, unamdhulumu yule unayemuua, sawa? Na tauba yake ni kubwa sana ya mtu ambaye ameua. Anatubu, tauba yake ni kubwa sana, kwa sababu hukumu ya mtu aliyeua anafaa kuuawa. Lakini sio wewe uchukue hatua ya kwenda kumuua. Hapana. 17:33 Qur'an. Sikiza, nani anafaa kutoa hukumu? Wewe kuua sio jambo la uwepesi hivi, hapana. Sikiza habari. Ndio naona mna maswali sana. Kesho niko hapa inshallah. Maswali yawekeni, muje muulize yote. Na pressure hiyo nataka ishuke. Na hii jina Muhammad nataka urudi huko huko kwa Muhammad vizuri. Wacha tumalize.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki. Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa, na mwenye kuuawa kwa kudhulumiwa, basi tumempa nguvu mrithi wake juu ya muuaji huyo.
Tulia. Kuna kaka mmoja naona vitu hata video zilikuwa zina circulate. Alikuwa auawe kule Saudi Arabia. Sawa eh? Tena alikuwa ni Mkenya. Kwa sababu akiwa kazini walichokozana, sijui ni bosi yake ama nini, akamgonga akafa. Sawa eh? So ukiua mtu inahukumiwa kuua hata hapa Kenya. Saa hii ukiua mtu alafu ushikwe na polisi, unapelekwa unaenda kushtakiwa na murder case. Na inakuanga ni first degree ama kama sijakosea. Murder case. Sasa murder case zamani hapa Kenya ilikuwa ni kinyonga. Kama wewe tulia, ndio nataka ni zamani ilikuwa ni ilikuwa ni kinyonga, wewe inaonekana ni wajuzi.
Na kuua.
Ilitolewa na Kibaki juzi, akaweka ni life sentence. Sasa watu wote ambao wanahukumiwa kinyonga hawanyongwi, wanafungwa maisha gerezani mpaka ukufie gerezani. Pata vizuri. Lakini nani anatoa hiyo hukumu? Lazima jaji aende atoe hukumu. Lakini kuna option. Labda mtu ameuawa, alafu watu wa ule mtu wakaenda waka withdraw ile kesi. Jaji hawezi kukuhukumu, itabidi watakuachilia. Unajua hivyo eh? Family ya ule mtu wakasikizana, wao wakaenda waka withdraw kesi. Utaachili?
Ndio achiliwa.
So kuua mtu ni makosa makubwa mno, imekatazwa kuua watu.
Na tunaonanga sababu wanalipua watu na baadaye wanaenda kwa msikiti wanaswali. Inasema Mungu amewasamea. Au swali nini kwa Qur'an wameandika mtu akitoka huko apiganie Waislamu mpaka akufe anaingia direct mbinguni. Ni ukweli.
Katika sehemu gani hiyo? Sijaona hiyo, ndio tunaita propaganda.
Uliwaona msikiti gani?
Pili, ukiona huyo Alshababu anaua kisha anaingia kwa msikiti, unapeleka ripoti kwa DCI wa Kenya.
Hii na ulifanya makosa.
Ulifanya makosa kutopeleka ripoti kwa DCI, kwa sababu DCI wangechukua huyo mtu ni madara, aende afunguliwe kesi kotini, afungwe.
Ni msikiti gani huo?
Na hiyo msikiti ungeipata hiyo, ungeripoti kwa DCI.
Bwana
DCI iko hapa tu, headquarter iko hapa, ukienda Kiambu Road.
Kiambu Road.
Sawa, inaongozwa na kiongozi anaitwa Amin. Sawa, ungeenda tu pale utoe ripoti kwa DCI, wangeshughulikia huyo mtu.
Muhammad Amin.
Muhammad Amin ndio anaitwa. Tena anaitwa kama hiyo jina yako Muhammad. Na wala nzuri. So ukipata ripoti kama hiyo, peleka kwa DCI. Wanafanya hiyo kazi.
Usipoteze muda. Hao ni watu wabaya sana.
Usipoteze muda bana. Wewe kumbe unaona wauaji alafu unakaa nao kaka.
Sawa.
Ala. Sasa sijaelewa, naambiwa muda imeisha na kuna ngoja kwanza. Nataka tuelewane na nyinyi. Kati ya wewe na huyu na huyu tunapatia mtu mmoja aulize swali. Na huyu niliona anauliza, huyu ameinua pia mkono sasa. Wacha tuulize huyu. Na wacha huyu basi aulize moja, si ndio? Moja tu tufungie na hiyo, alafu kesho mtakuja na maswali. Utakuja kesho, utakuja. Karibu brother. Hakuna shida kesho, lakini tuna time ya kwenda kusali ndio imefika. Mimi najua kesho utakuja na utauliza. Mimi wananiita Salim
Kwa majina naitwa Johnson Muremi
Johnson Muremi, asante.
na mimi ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo. Asante sana.
Niko na maswali
Lete hiyo swali moja watu wakusikie.
na hiyo swali nataka nikikuuliza unanijibu.
Asante, hakuna tatizo.
Yo, nataka hapa tunaangalia mambo ya Islamic religion na Christianity. Ni ukweli. Do you believe in God?
Kama tunamwamini Mungu. Qur'ani 2:136. Chapcha baba. Si umeniuliza kama tunamwamini Mungu?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 2:100.
36.
Asemeni nyinyi Waislamu,
Ndio mimi Muislamu.
waambie Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Kumbe Waislamu tunaambiwa tumemwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Tunamwamini tena vizuri sana.
Pia sisi Wakristo tunaamini kuna Mungu. We believe
Kuna mahali katika Biblia inasema Wakristo wanaamini kuna Mungu, kama vyenye mimi nimekutolea. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni watu sisi Waislamu tunamwamini Mungu. Je, katika Biblia kuanzia Ufunuo wa Yohana, kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana, kuna mahali inasema Wakristo wanamwamini Mungu? Ikipatikana sihubiri tena hapa, mimi nahama.
iko in Genesis.
Tutolee mahali inasema Wakristo wanamwamini Mungu. Itaje tu Wakristo wanamwamini Mungu.
Sina maneno kamili, sina.
Hana. So kesho ukipata utaleta eh?
Genesis, soma Genesis
Ngapi ngapi? Mahali tu iseme Wakristo wanamwamini Mungu. Ikisema tu Wakristo wanamwamini Mungu.
Moja.
Ai?
1 hadi 6 hapo.
1 hadi 6. Hebu msome.
Hapa
Ikisema tu Wakristo wanaamini Mungu, simama hapa.
na tunasimamia hapo mwalimu wangu. Hapa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Kuna mahali inasema Wakristo wanaamini Mungu. Mimi nimekutolea Waislamu wanaamini Mungu. Kama huna sema sina, nitaleta kesho.
Sina haya, lakini kuna kitu mimi nataka kumaanisha,
Ehe. Utaleta kesho. Leta.
Kesho.
kitu yenye namaanisha tunafanya comparison ya Islamic religion na Christianity religion.
Si ndio ukaja, tulia kabla hujaenda sana.
We believe
Ukaja ukaniuliza Waislamu mnaamini Mungu, nikakutolea mpaka ushahidi Waislamu tunaamini Mungu. Kwa sababu tunafanya comparison, nikakuuliza wapi kwa Biblia upande wako sasa inayosema mnaamini Mungu, ukakosa.
Wewe upande wako umefeli. Wewe ndio umefeli.
Sasa wewe ndio umeferi ku comparison.
Comparison kulinganisha.
Si ni kulinganisha, unatoa hii na mimi natoa hii, yangu nimetoa, yako umetunyima.
Sasa hujatoa.
Sijui mbona unakataa tu tujue.
Wewe ni mchoyo.
Ndio tunamaliza.
Swali yangu ilikuwa specific. You say yes or no.
Asiwezi kusema yes or no bila evidence, tumekatazwa hiyo. Kwa sababu hiyo itakuwa ni kudanganya watu. Nitasema yes wakati hakuna evidence. Unanipata vizuri? Sasa ni kama ile wewe unataka kuniambia ile Wakristo mnasemanga tunaponya viwete, vipofu wanatembea, viwete wanaona.
Ndio. Ndio.
Na kila wakati kiwete uwanga anaona. Na nyinyi mnasema ndio. Alafu cha ajabu ati kipofu anafunguliwa macho, anaambiwa tumekufungua kwa jina la Yesu. Anaambiwa unaona eh? Anasema unaona kabisa eh. Anaulizwa hii kara ni gani? Anasema hii kara ni white. Na tangu azaliwe hajawahi fungua macho. Na mimi nilikuwa na macho kwa shule, niliwekwa viboko huku nyuma ndio nijue tofauti ya white na blue. Yeye alijulia wapi? Wacheni kutuwekea hii mchezo. Sasa fanya hivi, tunakimbia kusali, enda uje kesho umejiandaa, leta hayo maswali yako hata kama ni kwa karatasi umeandika, na usiwe na wasiwasi.
Naenda kufanya research.
Enda ufanye research kesho saa 10 inshallah, uwe na evidence saa 10.
Kesho wiki
Wewe kuja tu na evidence.
Saa 10.
Kile kitu tunafanya, tunafundishana, sawa? Alafu nyinyi wa Kristo msiwe tena mnatustuastua vyenye naona mnafanya. Kwa nini? Juzi
Warumi
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajibu nini?
hujaulizwa.
Nilikuwa namsaidia.
Nisaidie.
Ngoja, ngoja, hakuna shida, hakuna shida.
Nisaidie.
Hakuna shida. Ngoja, inasema Wakristo wanaamini nani? Njoo hapa. Njoo hapa. Wacha tusome hiyo tu ya mwisho, njoo hapa. Warumi ngapi? Warumi ngapi?
Nane ngapi?
8 mstari wa 31.
8:31. Ikisema tu Wakristo tunaamini Mungu. Usimame hapo.
Inasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo pande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wapi nasema Wakristo?
Akiwa pande yetu, akiwa ona.
Nani? Ni nani?
Hata nirudie mzuri.
Gojeni, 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 gojeni.
Yangu ni yangu ni yangu ni yangu.
Ndio naonanga mtu wa kudandia swali.
Hata nieleze.
Ngoja, hatuna mambo ya kuelezea. Kaka ametuuliza Waislamu mnaamini Mungu, tukamtolea andiko direct linasema semeni nyinyi Waislamu ya kwamba tunamwamini nani? Mwenyezi Mungu. Nikauliza kuna andiko inasema Wakristo wanaamini Mungu?
Na si wa Kristo vile imeletwa inaletwa na kuokolewa. Ndio maana kuamini na kuokolewa katika Kristo.
Kuna andiko ndani ya Biblia. Ngoja kaka, wacha kuenda mambo mingi.
Naelewa.
Kuna ndani ya Biblia mahali inasema Wakristo wanaamini Mungu?
Iko
Tupatie, tupatie.
kupitia neno hiyo tu.
Tupatie mahali inasema Wakristo wanaamini Mungu.
Hiyo neno.
Itaje Wakristo wanaamini Mungu.
Haya.
Imesema sisi, na wengine hapa hata wameniambia si Wakristo. So sisi nani?
Si wa Kristo, maana tunasoma Biblia wa Kristo.
Nani alisema? Ngoja, nani alisema Biblia inasomwa na Wakristo?
Rudia tena. Biblia ni ya Wakristo.
Wapi imeandikwa Biblia ni ya Wakristo? Andiko moja inaandikwa Biblia ni ya
Maana sisi kitabu chetu na Quran ni ya nani?
Qur'ani.
Watu wote.
Quran.
Qur'ani ni ya watu wote. Na nakutolea ngoja, nakutolea Qur'ani ni ya watu wote.
Kweli.
Ngoja, nataka tuone pole pole. Kaka tumpatie 39:41. Qur'ani ni ya watu wote. Sasa mimi kaka nilikuwa nadhani ako na jibu, kesho singekuja. 39:41. Haraka haraka ndio tumalize tuende kusali.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote.
Hey. Hii kitabu imeteremka kwa ajili ya watu wote. Wapi inasema Biblia imekuja kwa ajili ya Wakristo?
Biblia nayo kuelezea kuhusu kwa Paulo. Kuelezea kuhusu Paulo. Leo ni tutoe la maana andiko.
So fanya hivi kaka. Kesho fanya hivi.
Iko.
Goja, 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 goja kidogo. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Wapi katika Biblia inasema ukuwe dini Mkristo?
Inasema tuokolewe.
Haya. Kuja kesho mapema. Kumbe hata ya kuwa Mkristo hauna. Njoo kesho fanya research yako vizuri na usiwe na wasiwasi.
Pia. Na ndipo nataka kuelezea.
Ukuje kesho na hiyo swali uje unijibu.
Nimalizie.
Ndio nakwambia nimekupatia homework. Unitafutie katika Biblia wapi inasema watu wakuwe Wakristo. Utaniletea kesho. Tunajifunza. Unaona? Hata ukaka atafanya research, hata tunajifunza, hatuna haraka.
Hatuna haraka, ni taratibu tu kaka.
Sasa ukuje saa 11 itakuwa umetokea kazi. Hata mimi natokeanga saa 10. Saa 11 tupatane hapa inshallah. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaenda kusali magharibi. Unaona jua.